I'll be dealing with the application
Nitakuwa ninaongelea kuhusu utendaji zaidi
of this concept
wa neno ya jambo hili
in our day-to-day lives.
katika maisha yetu ya kila siku.
Jinsi gani ufahamu huu juu ya kufufuka kwake Yesu unaweza ukafaidika nao kiuhalisia,
How this concept upon his resurrection you can benefit from it in reality,
ikawa ni sehemu ya maisha yako, badala ya kujua tu Yesu alifufuka, ufike hatua unaweza ukatendea kazi, ukafaudua yaliyotokea katika kufufuka kwake Yesu Kristo.
to be part of your life. Instead of knowing that he rose, reach a moment you can work upon it. You can profit what happened in his resurrection of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wote nawakaribisha
I invite you all
ndani ya ndege ambayo iko karibu kupaa.
in the flight about to take off.
Tutakwenda kilomita 5,000 juu ya usawa wa ardhi.
We'll go 5,000 kilometers above the sea level.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza
The book of Ephesians chapter 1.
tutaanza nacho hicho.
We'll begin this book.
Waefeso sura ya kwanza,
Ephesians chapter 1,
Biblia inasema katika ule mstari wa 18,
the Bible says in verses 18, the Bible says,
anasema tutaenda mpaka mstari wa 23.
we'll go to verse 23.
The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo,
and what is the exceeding greatness of his power
na ubora wa ukuu wa uweza wake
to usward who believe, according to the working of his mighty power.
ndani yetu tuaminio, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Kiuhalisi, Mtume Paulo alizungumza juu ya mambo matatu.
In reality, Apostle Paul, he spoke about three things.
Kwanza, alizungumza juu ya tumaini,
First, about hope,
lakini akazungumza juu sasa ya uweza wa Mungu
but he speak also about the power of God
ambao unatenda kazi ndani yetu sisi tuaminio.
that works in us who believe.
Akiwa anasema yote hayo ni mambo ambayo yamefanywa maishani mwetu
When he was speaking, all these are things that they were done in our lives
kupitia mauti ya Kristo na kufufuka kwake, halafu yamekuwa sehemu ya maisha yetu,
through the death of Jesus Christ and his resurrection. They become part of our lives
kwa maana ya kwamba wala hatutahitaji kuyafanya yawe maombi na sala zetu, ila sala yetu iwe ni kuomba macho yetu ya ndani yapate kufunguliwa, tupate kuona tulichopewa na kutendewa.
in a way that we won't need to do it to be our prayers or such, but our prayer to pray our inner eyes to be enlightened, to see what was done and given unto us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumaini la wito wetu
The hope of our calling
na utajiri tulionao
and riches of his glory
na nguvu ya Mungu,
and the mighty power of God,
sawasawa na ambavyo imefanyika maishani mwetu kwa sababu ya mauti na kufufuka kwake.
according to how it is done in our lives because of his death and his resurrection.
Macho yetu yakifunguka,
Once our eyes are open,
kuna vitu tu katika maisha yetu vitakoma kuwa na maana,
there are things in our lives that will cease to have meaning,
vitakoma kuwa na nguvu juu yetu.
that will cease to have power upon us.
Mtu mmoja alisema, huna tatizo lolote, tatizo lako ni kutokukua.
One person said, you have no any problem. It's just you're not growing.
You have to outgrow your problem.
Lazima ukue zaidi ya matatizo yako.
That is the meaning of the words in the book of Revelation.
Ndio maana maneno kwenye kitabu cha Ufunuo,
He who overcometh.
yeye anayeshinda,
That means he has grown
inamaanisha amekuwa
more than his own problem.
juu ya matatizo yake.
They tell us the eagle,
Wanatuambia hata tai
when there is a storm,
panapokuwa na dhoruba,
the eagle doesn't fret.
Tai huwa haogopeshi na hiyo hali.
He just rises above
bali anainuka juu ya hiyo dhoruba,
so that the storm will be carrying him higher and higher.
ili kwamba ile dhoruba itatumika kumbeba aende juu juu zaidi.
The storm will kill other birds,
Dhoruba itawaua ndege wengine,
but it won't kill the eagle.
lakini dhoruba haitamuua tai,
The eagle will be flying
bali tai atakuwa anapaa
higher and higher.
juu na juu zaidi.
In fact, he will not be using his own strength.
Hatakuwa akitumia nguvu zake mwenyewe kupaa,
He will be gliding
atakuwa anapaishwa
by those winds.
na yale mabawa yake.
What the eagle will do is just to open its wings
Atakachokifanya tai ni ya kufungua mabawa yake tu namna hii,
and allow the wind to do its job,
na aruhusu upepo wa dhoruba ufanye kazi yake,
to make him rise higher and higher
kumfanya apae juu juu sana, juu ya viwango vya juu kabisa.
above the heights. And when the eagle has any need,
Na tai anapokuwa na shida yoyote,
because he is endowed with great vision,
kwa sababu amepewa maono makali sana, wanasayansi wanasema
the scientists say the eagle can see 300 miles away.
tai ana uwezo wa kuona maili 300, 300, yes.
Yeah, 300 miles away.
Maili 300 umbali huu anaweza kuona.
If you calculate, it may be 500 kilometers.
Ukifanya hesabu hiyo ni kama kilomita 500.
The eagle can see.
Tai ana uwezo huo wa kuona kitu kikiwa huko.
So when the eagle has a need,
Kwa hiyo tai anapokuwa na hitaji,
the eagle will not compete with any other animal,
tai hatashindana na mnyama mwingine yeyote,
will not compete with any other predator.
hatashindana na mnyama mwingine wa mwituni.
When he spots its prey,
Anapoona windo lake mahali,
the eagle will come forcefully
tai atakuja kwa nguvu sana
for what he wants to take.
kwa kile atakacho kukichukua,
And then he will go high again.
alafu ataenda tena juu sana.
He is an animal of the high altitudes.
Tai ni mnyama wa urefu wa juu sana.
No competition.
Hamna kushindana naye, yaani hakuna shida kule kwake.
No problem. He knows his position.
Tai anaijua nafasi yake.
That's what you need to know.
Ndicho unachopaswa kujua
As a believer in Jesus Christ, if you will understand what God has done upon your life,
kama muamini ndani ya Yesu Kristo. Ukielewa alichofanya Mungu maishani mwako,
as Jesus died
kama Yesu alivyokufa
and as he rose from the dead,
na alivyotoka tena katika wafu,
you'll be different.
utakuwa mtu wa tofauti,
Very, very different.
yaani mtu wa tofauti kabisa.
Now let us go through the scripture.
Hebu tuende kwenye maandiko sasa.
And I will be very deep,
Nitakuwa naenda kwa kina sana leo,
but brief.
lakini kwa kina, lakini kwa ufupi kabisa.
Let's go again to the book of Ephesians chapter 1.
Twende tena kwenye Efeso 1,
We shall start from verse 19.
tuanzie mstari wa 19.
And what is the exceeding greatness of his power
Na ubora wa ukuu wa uweza wake
to usward who believe,
ndani yetu tuaminio,
according to the working of his mighty power.
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
So here the apostle is making you and me to understand
Hapa Mtume Paulo anakufanya wewe na mimi tuelewe,
and therefore appropriate it for you and for use,
uitumie kwako na kwa ajili ya matumizi yako,
that there is power in you.
ya kwamba imo nguvu ndani yako,
Just because you believe in Jesus Christ,
kwa sababu tulimwamini Yesu Kristo.
there is power in you.
Imo nguvu ndani yako,
There is power in you.
imo nguvu ndani yako, na hiyo nguvu
That power is the same in magnitude
inalingana vile vile na
and kind. Magnitude and kind.
inalingana aina na jinsi ilivyo,
Just as it Made Jesus rise from the dead.
Kama ilivyomfufua Yesu kutoka kwa wafu.
That same power which made Jesus rise from the dead,
Nguvu ile ile iliyomfanya Yesu atoke kati ya wafu, yaani ukubwa huo huo,
the same magnitude, the same kind
aina hiyo hiyo ndiyo nguvu
is the power that is within you.
inayokaa ndani yako.
You may not know it, but that power is within you and it works
Unaweza usijue, lakini nguvu hiyo iko ndani yako na inatenda kazi
accordingly,
sawa sawa,
proportionately with your ability to see.
kiwango kile Na uwezo wako wewe wa kuiona.
If you know, that means you see.
Kama unajua, Inamaanisha unaona.
And the level of your vision
Na kiwango cha maono yako
on what was done
kwa kilichofanyika
and what is the power of God which made Jesus to rise from the dead.
na ambacho ndicho ni nguvu ya Mungu iliyomfanya Yesu afufuke
It will be the same power that is working in you.
Itakuwa ndo nguvu hiyo hiyo itendayo kazi ndani yako leo.
Ephesians chapter 3, verse 20.
Waefeso sura ya 3 20 mstari.
The Bible says, "Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think,
Biblia inatuambia, basi kwake yeye atukuze yeye awezaye kufanya mambo yote juu ya yote tuyaombayo au kuwayazayo, kwa kadri ya nguvu
according to the power that works in us."
itendayo kazi ndani yetu.
There is power that works in us, which makes what we pray manifest.
Ipo nguvu itendayo kazi ndani yetu inayofanya tuyaombayo yaweze kudhihirika.
Not only what we pray, what we think, what we imagine, what we sit down and meditate as our desire.
Sio tu tuombacho, hata tuwazavyo, hata ambacho tunakitafakari, hata tunayo yatafakari kama tamanio yetu,
That thing will be manifested.
hicho kitadhihirishwa.
How?
Kivipi?
By the power which resides in you.
Ni kwa nguvu ambayo inakaa ndani yako.
And the name of that power is the power of resurrection.
Na jina la nguvu hiyo ni nguvu ya ufufuo.
The name of that power is the glory of the Father.
Jina la hiyo nguvu ni utukufu wa Baba.
The person of that power is the Holy Ghost.
Mtu wa hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu.
That is the power which rests in any believer.
Hiyo ni nguvu inayotulia juu ya kila mwamini,
Not with the speciality of a prophet, not with the speciality of an apostle, not with a speciality of a pastor or any other servant of God.
sio na upekee wa kinabii, sio kwa upekee wa mitume au upekee wa mchungaji au mtumishi mwingine yeyote wa Mungu, bali inatenda kazi
It is working in anyone who believes in Jesus Christ, who came on earth and became and died on the cross after a lot of sufferings.
kwa yeyote aaminiye kwa Yesu Kristo aliyekuja duniani akawa mwanadamu naye akafa msalabani baada ya mateso mengi, baada ya siku ya tatu
And after the third day, he rose from the dead.
alitoka katika wafu.
If anyone on earth will believe that, that power will be working in him.
Kama kuna mtu duniani ataliamini hilo, hiyo nguvu fanya kazi ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Now, let's go and see what the same Apostle Paul was speaking to the Romans.
Sasa tena tukaone ambacho mtume huyu Paulo alichokuwa anawaambia Warumi.
The Bible says in the book of Romans chapter 6,
Warumi ile sura ya 6,
I want to establish my discourse
nataka niimarishe pale msingi wa ujumbe wangu kibibilia kabisa.
biblically. The Bible in the book of Romans chapter 6,
Warumi sura ya 6, tunasoma sasa
we read from verse 3.
kuanzia mstari wa 3.
Know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death?
Hamfahamu kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
See from that verse, when you believed the gospel, you were baptized into Christ.
Angalia katika huo mstari, ukiamini Injili ulibatizwa na Yesu Kristo,
You were baptized into
ulibatizwa katika Kristo Yesu.
Jesus Christ. Not when the day you were baptized in water.
Sio siku uliyobatizwa katika maji mengi,
When you believed in the gospel of Jesus Christ, you were baptized into Jesus Christ.
bali ulipoiamini injili ya Yesu Kristo ulibatizwa katika Kristo Yesu.
So Jesus Christ
Kwa hiyo Yesu Kristo
is upon you and you are in him.
yuko juu yako na wewe uko ndani yake.
How?
Kivipi?
Because you believed in the gospel.
Kwa sababu uliamini katika ile injili.
If you believe in the gospel of Jesus Christ, you come into Jesus Christ.
Kama uliamini injili ya Yesu Kristo, unaingia ndani ya Kristo Yesu, na huo ndio ubatizo.
And that is baptism. Hallelujah.
Haleluya!
Now, because of that, it is an ordinance to make that come to pass in your reality.
Kwa sababu ya hilo ni sheria kufanya hayo yatimie kwenye uhalisia wako.
You must be baptized in water.
Lazima tena ubatizwe katika maji mengi.
Hallelujah.
Haleluya!
That is just an ordinance.
Hiyo ni sheria ya utaratibu tu.
But what was done in the reality in the spirit is when you believed in the gospel, you were baptized into Christ.
Kilichofanyika katika ulimwengu wa roho ni ulipoiamini ulibatizwa katika Kristo Yesu.
Hallelujah. Now the Bible says, therefore, we are buried with him
Haleluya! Biblia inaendelea kusema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
by baptism into death, that like as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life.
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
That's why, because that was done in the spirit, we take you and baptize you in the element of water.
Ndiyo maana hayo alifanya katika ulimwengu wa roho. Tunakuchukua, tunakubatiza katika namna ya maji,
In the element of water,
katika maji
to signify what has been done in your spirit, in the realm of the spirit.
kuashiria ambacho kilifanyika katika roho yako, kwenye ulimwengu wa roho.
Now this will be an ordinance to be a witness to every man, to every demon, and even to God, and even to yourself, that this is what was done.
Hii itakuwa ni sheria kuwa shahidi kwa mwanadamu mwingine, kwa kila pepo, hata mbele ya Mungu, hata kwako mwenyewe, kwamba hiki ndicho kilichofanyika.
I died together with Jesus, and I was buried just as I'm being baptized in these waters.
Nilikufa na Kristo na nikazikwa kama ninavyobatizwa katika maji haya.
But I was also raised from the dead together with Jesus, just as I'm raising from these waters.
Nilifufuka katika wafu pamoja na Yesu Kristo, kama ninavyoinuka katika maji haya.
Hallelujah.
Haleluya!
It is an ordinance, just as it is with the Lord's table.
Ni sheria kama ilivyo na meza ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
We partake of it
Tunashiriki hiyo
in understanding what has been done on our lives through the death of Jesus Christ and his resurrection.
katika uelewa kwamba kilichofanywa kwenye maisha yetu kupitia mauti ya Yesu Kristo na ufufuo wake.
Now here the Bible says,
Biblia inasemaje hapa?
for verse 5, for if we have been planted together in the likeness of his death, we shall be also in the likeness of his resurrection.
Mstari wa 5. Kwa maana kama mlivyounganishwa naye katika mfano wa mauti yake, mtaungana kwa mfano wa kufufuka kwake.
So this means you died with him
Hii inamaanisha ulikufa naye
and you were buried with him.
na ulizikwa naye.
Now, in as much as you were buried, because you were dead together with him,
Kama ulivyokuwa umezikwa naye, maana ulikuwa umekufa pamoja naye,
you are risen
umekuwa mfufuka pamoja naye kutoka katika wafu.
with him from the dead. You are no longer dead in your sins.
Sio mfu tena katika dhambi zako,
You are no longer under any curse, because what was brought into your life through sin has been done with by the death of Jesus Christ.
haupo chini ya laana tena, sababu kilicholeta katika maisha yako kupitia dhambi kimeshughulikiwa na mauti ya Yesu Kristo.
Now the resurrection gives you a ticket, gives you a coupon to experience a new life,
Sasa ufufuo unakupatia tiketi, inakupa kuponi ya kuona maisha mapya,
a new life.
maisha
The resurrection is your receipt into a mall, into a big shop, to go in and shop by the blood of Jesus everything that you desire.
Ufufuo ni risiti yako katika mall, katika maduka makubwa, kuingia ndani na kununua ni kwa damu ya Yesu. Yote uyatamaniyo.
I need this for my children.
Nataka hiki kwa wanangu, nataka na kile kwa mke wangu, nataka na kile kwa uongozi wangu, nataka kile.
I need this for my wife. I need this for my leadership. I need this. And the angels who are the shopkeepers will give you, and you come and use them here on earth with the newness of life.
Na malaika ambao ndo watunza duka watakupa, na unakuja kuyatumia hapa duniani na upya wa maisha.
Inawezekana hapo mwanzo ulikuwa huna kibali.
Maybe the beginning you had no favor.
Inawezekana hapo mwanzo hukuwa unaweza kuuza.
Maybe the beginning you could not sell.
Inawezekana hapo mwanzo hukuwa na hekima.
Maybe the beginning you had no wisdom.
Inawezekana hapo mwanzo ulikuwa mzito, lakini neema ya Kristo inakupa maisha mapya.
Maybe the beginning you are heavy. The grace of Jesus gives you a new life.
Ndani ya hayo maisha una watu wanashangaa, una akili kubwa, watu wanashangaa, una hekima ya ajabu.
In that life, you are amazed. You have a great mind. You are amazed. Great wisdom.
Wewe mwenyewe unajishangaa, umepata kibali, unapendwa kuliko mwanzo.
You are amazed. You got favor. You're loved than before.
Unajiangalia mwili wako, una afya njema.
You look upon your body. You have good health.
Ni kwa nini unaishi maisha mapya?
Why? You are living a new life.
Imethibitika
It's confirmed.
hata DNA ya baadhi ya watu huwa inabadilika.
Even your DNA. Some people normally change.
Hata mpangilio wa damu wa baadhi ya watu huwa unabadilika kwa sababu ya kuamini katika Kristo.
The way your blood is. Of some people change because they believe in Christ.
Maana maandiko yanasema hata uhai tulionao kwa jinsi ya mwili, hatuna huo uhai kwa jinsi ya kimwili.
The Christian says, the life that I have in my body, you don't have it on a flesh way.
Maisha yetu sio tu ya kibiolojia, is no longer biological.
Our life is not a biological life. Sio ya kibiolojia tena, bali maisha haya ni maisha ya kimungu.
This life is divine. That's why it is called Zoe in Greek.
Ndio maana yanaitwa Zoe, maisha ya Mungu ni maisha mapya.
It's a new life. And that's why Paul
Ndio maana Mtume Paulo
declares you are a new creature.
anatamka, wewe ni kiumbe kipya,
The past are gone.
ni yaliyopita ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, yamekuwa mapya.
Behold, the new has arisen. Can you say amen?
Sema tu amina.
Can you say amen, somebody? Raise your hand and wave it.
Inua tena mkono alafu nipungie kama unanielewa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is what happened.
Hicho ni kilicho kimetokea.
That is what happened.
Hicho ndicho kilichotokea.
Reckon this
Apokea hili alafu yaishi uliyoyaelewa.
and live it. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Verse 6.
Mstari wa 6.
Knowing this, that our old man is crucified with him.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale umesulubiwa pamoja naye.
Our old man
Utu wetu wa kale
includes our sins,
ni pamoja na dhambi zetu
but also includes what was brought by our sin.
na kile kilichokuja na dhambi zetu, zile laana, yale magonjwa, tabia mbaya zile
The curses, the sicknesses, the evil behaviors are crucified with him.
yamesulubiwa naye.
When I believe in Jesus, automatically I'm baptized into his death.
Ninapomwamini Yesu ninabatizwa katika mauti yake,
Automatically I'm buried into his same tomb.
nimezikwa katika kaburi lake lile lile.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you, wakati Yesu anakufa, hilo halikuwa jambo jipya.
Ngoja nikwambie kitu kingine. When Jesus was dying, it's not a new thing.
Hivyo naelewa, kwa maana alikuwa amechukua hali yetu.
You understand? He took our circumstances.
Kwa hiyo tulikuwa tunaona kilichotokea tayari.
We were seeing what already happened.
It was not even an event, kwa sababu tulishakufa.
Halikuwa tukio. Because we already dead.
Kwa hiyo yeye amekuja kuwa mgeni wetu, akawa vile tulivyo, akawa amevaa viatu vyetu, akawa amevaa nguo zetu, amevaa kanga zetu, na hayo ndio yale magonjwa yetu, Ndio maana akapigwa, na hayo ndiyo kukataliwa kwetu.
He came to be a He became how we were. And he wore our shoes. And he wore our garments. He wore our kanga. Those are our diseases. That's why he was struck. Our rejection.
Ndio maana akakataliwa, Wayahudi wakamkataa, hata na mbingu nazo zikamkataa.
He was rejected. Jews rejected him. Even heaven rejected him.
Ndio maana alikuwa ananing'inia, hayuko duniani wala hayuko mbinguni, yuko msalabani.
That he was hanging, not on earth or in heaven. He's on the cross.
Na msalaba ni mfano wa laana tuliyokuwa nayo.
The cross and of the curse upon.
Kwa hiyo yeye, hayo yote aliyokuwa yanatokea sio mambo mapya, yatupe kujua hivyo ndivyo tulivyokuwa, na hayo ndio tungeyapata kama asingalikuja maishani mwetu.
So he, all that happened, were not new things. He was to know that's how we were. And we would have received that if he could have come in our life.
Kwa hiyo sasa unaelewa tukio halisi ni pale alipotoka kwa wafu, alipofufuka.
Now you understand the event when he resurrected, when he rose, that's the event.
Hilo ndio tukio halisi. Mauti yetu imemezwa kwa kushinda, aibu yetu imemezwa kwa ufufuo.
Our death is swallowed by overcoming. Our shame is swallowed by resurrection.
Aibu yangu na aibu yako imemezwa kwa ufufuo.
Was swallowed by his resurrection.
Magonjwa yangu hayapo tena kwa sababu nina maisha mapya
Our diseases no longer there because new life
ndani ya Yesu Kristo.
in Christ Jesus.
Can you shout amen?
Sema amina.
Kwa maana hiyo, kama hapo mwanzo nilikuwa tasa, mimi sio tasa tena.
In that meaning, in the beginning was barren. I am no longer barren. I don't have to feel.
Nisijisikilizie, nielewe mimi sio tasa tena.
I understand I am not barren.
Kama hapo mwanzo nilipimwa nikakuta damu yangu ina shida, nielewe hiyo damu sina, kwa maana uhai nilionao sasa katika mwili, na uhai kwenye mwili ni damu, ninao kwa imani.
If in the beginning, my blood had problems. Now I don't have that blood again. The life that I have now in my body, it's blood. I have it by faith.
Katika imani ni Yesu ndiye aishie, anatumia mwili wangu.
In faith, Christ lives. He used my body.
Yeye hana ukimwi, yeye hana kisukari, yeye hana BP ya kupanda wala ya kushuka.
He has no head. He has no diabetes. He had no BP. High or low.
Yeye sio tasa, yeye hana ugonjwa wa moyo, yeye hana shida ya mifupa, yeye hana kifafa, yeye hana shida ya akili.
He's not barren. Any disease of the heart. No problem in the bone. He has no any no problem in the mind.
Yeye ni Bwana wa uzima.
He's the Lord of life.
Amekuja kunitoa nilikokuwa na kunileta ninapotakiwa kuwa.
He came to me where I was, to be where I'm supposed to be.
Amekuja kunitoa kwenye aibu, kunitoa kwenye unyonge, kunitoa kwenye matatizo, kunitoa kwenye magonjwa, aniweke mahali pa uzima.
From the shame, out of weakness, out of trouble, out of disease, in the place of his life, his body,
Yeye mwili wake haukuwahi kuonja dhambi, ndio huo mwili napewa.
he never had sin. He's the one I'm given.
Yes, yeye damu yake haikuwahi kuwa na ugonjwa wowote, hata kama alikaa dunia ile ile yenye mbu, yenye virus, yenye fungus, hakuwahi kuwa mgonjwa.
His sin had any disease. He was the same one. The mosquitoes, even virus, even fungus. He had never been sick.
Hata kama alikaa katikati ya watu wale wale wanaokwaza mpaka nikawa na shida, bado yeye hiyo shida hakuipata, maana yote
Even if he dwelled in the same people who are offending and they have problems, still he never had a problem. All
yeye aliyashinda ili ayahamishe hayo yawe yetu.
he overcame them. To take that to be ours, he died.
Alikufa, na kwamba inawezekana akafufuka ili tuishi maisha mapya.
It is possible that he is resurrected so as we can live new life.
Hebu sema inawezekana, na maisha yangu sio yale, nina maisha mapya kwa jina la Yesu.
I have a new life in the name of Jesus.
Mguse huyo, maisha yangu ni mapya
My life is new
katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus.
Wapendwa, sijui tunaelewana. Haleluya.
Hallelujah.
Tuendelee
Let's continue.
mstari wa 7.
Verses 7.
For he that is dead is freed from sin.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Now, if we be dead with Christ,
Sasa lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
we believe that we shall also live with him.
twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
If we be dead
Kama kweli tulikufa pamoja na Kristo,
with Christ, We believe that we shall also live with him.
Tuamini ya kuwa tutaishi pamoja.
Knowing that Christ, being raised from the dead,
Kujua Kristo alitoka katika wafu,
dieth no more.
hautakufa tena.
Soma kama ilivyoandikwa. Knowing that Christ, being raised from the dead,
Jua ya kuwa Kristo alikisha katika wafu,
dieth no more.
hafi tena,
Death has no more dominion over him.
wala mauti haimtawali tena.
So that means death has no more dominion
Hii inamaanisha mauti haina utawala tena juu ya maisha yako.
over your life. Declare this triumphantly.
Tamka hivi kiushindi kabisa,
Death has no more dominion on me.
mauti haina utawala tena juu yangu.
Mauti ililetwa na dhambi.
A death was brought by sin.
Hicho ndicho kilele chake.
That it is a climax.
Lakini kabla ya mauti kuna magonjwa, kuna umaskini, kuna laana mbalimbali.
But before death, there are diseases. There is poverty. There is different curses.
Sema hazina mamlaka juu yangu tena,
They have no dominion over me.
sababu alikufa akafufuka.
Reason, he died and he resurrected.
Sio baada ya wewe umeombewa na mtume fulani,
Not after being prayed by a prophet,
sio baada ya kuwa umeombewa na mchungaji fulani.
or prayed by a pastor.
Ilifanyika hivyo Yesu alivyokufa halafu akafufuka.
It was done that when Jesus died and he rose,
Kwa kuwa alishinda mauti, haina mamlaka juu yako tena, haina utawala juu yako tena.
because he overcame, he had no dominion over you again. No dominion over you again.
Na pamoja na mambo yote ambayo dhambi ilileta maishani mwako,
Together with all that sin brought in your body,
hayana utawala juu yako tena.
they have no dominion over you again.
Nimekuambia nitakuwa nakufundisha jinsi ya kufanya ukweli huu ufanye kazi katika maisha yako.
I said I'll be teaching you how to make this truth to apply in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nisikilize.
Listen to me.
Mambo mengi tunayoyaona katika maisha yetu ni mambo ambayo yapo kwenye damu,
Many things we see in our lives, there are things which are in the blood, in our bodies.
ndani ya miili yetu. Ukienda maabara watayaona kupitia DNA.
If you go to the laboratory, they will see through your DNA.
Ina maana ni vitu vilivyokuwa fabricated into your being.
Things vimewekwa katika utu wako.
Lakini lazima uelewe hayo mambo hayakuwepo kabla.
Must understand these things. They were not there before.
Wewe ulivyoumbwa, Mungu alideclare everything was good.
How you were created, God declared kwamba alisema kila kitu ni chema.
Wewe ulikuwa katika hali njema.
You are in a good circumstance.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa salama kwa kila kitu.
In the beginning, God made the heaven and the earth. It was safe for everything.
Ila tunaona sasa hiyo nchi tena ikawa ukiwa, hiyo nchi tena ikawa na giza, hiyo nchi tena ikawa na utupu.
But we see now that earth, it became void. That earth, it became dark. That earth became empty.
Hayo ndiyo maisha yako.
That is your life.
Napenda uelewe Biblia haikuandikwa kwa lengo la kutuhabarisha kila kilichofanyika.
Understand the Bible. No reason, just inform us what was done.
Imeandikwa kwa ujumbe tu wa ukombozi.
Written by a message of salvation.
Sasa sikia, hapo tunaona injili kwa ukamilifu.
Now listen. We see the gospel in perfection.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ikawa ukiwa kwa sababu kuna kitu kilifanyika.
The beginning, God made the heaven and the earth, and the earth was void. Because something was done.
Hiyo nchi ikawa na utupu kwa sababu kuna kitu kilifanyika.
It was empty. Because something was done.
Na hiyo nchi ikawa na giza na vitu vikawa haviko kwenye oda kwa sababu ya utendaji wa uovu.
And the earth was dark. Things were in disorder. Because the working of wickedness.
Ukombozi umekuja juu yetu kwa kuwa Mungu alisema, na hilo neno alilolisema ndiye Yesu Kristo aliyekuja awe ukombozi.
Salvation came upon us because God spoke. And the word that he spoke is Christ Jesus, who came in our salvation.
Na cha kwanza alisema na iwe nuru, na unaelewa alisema iwe nuru kabla hakuna jua, kabla hakuna mwezi, ila alisema iwe nuru.
Let it be light. You understand? He said to be light. Before there's no sun, before no moon, let it be light.
Kwa hiyo hiyo nuru aliyokuwa anaisema sio jua wala mwezi wala sio nyota.
Light was not sun or moon. All this time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akasema na iwe nuru.
Let there be light.
Huyo Yesu aliyekuja maishani mwako ndiye nuru inayoliondoa giza la maisha yako, na yeye ndiye uzima anayeondoa chaos in your life, anayeondoa hali ya utupu.
Jesus who came to our life is the light. He took away darkness of our life. He is the light. Take away chaos in your life. Chaos in your life.
Ndiyo maana ukimwamini Yesu hauwezi kuendelea kuwa mhitaji.
When you believe in Jesus, you can't be needy.
Ndiyo maana ukimwamini Yesu hauwezi kuendelea kuwa na ufahamu mzito.
When you believe in Jesus, you keep on being ahead.
Ndiyo maana ukimwamini Yesu Hauwezi kuendelea kuwa mgonjwa, maana yote yaliyosababishwa na anguko la mwanadamu yameondolewa.
Once you believe You can't be all are gone. The fall of man, they are taken away.
Na yale yanaondoka vipi?
How do they live?
Kila unapolisikia neno, kila neno linapotamkwa kwako, Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa 8 ukaendelea mpaka mstari wa 14, kila neno la Mungu linapotamkwa, ambalo hilo neno ni Injili, sio sheria za dini fulani.
Whenever you the word, when the word is said to you, Bible says, 2 Timothy chapter 1, from verse 8 down to 14. Every word of God, when it's declared, is the gospel. The law of religion.
Linapotamkwa neno ambalo ni Injili, linamfunua Yesu Kristo, ambaye huyo kazi yake ni kukomesha uharibifu na kukomesha mauti.
What is the gospel? It reveals Christ Jesus. The one is work to cease destruction, disease death, and it comes.
Yamekuja akomeshe mauti yako, amekuja akomeshe uharibifu wako.
Seize all your death. He came to cease destruction.
Lakini ili hayo yawezekane, lipokee neno lake.
It be possible. Receive his word.
Sema napokea.
Say, I receive.
Ukishalipokea neno, kuna uharibifu wa viungo vyako.
Once you receive the word, destruction in your organs.
Hilo neno linasababisha uzima.
The word causes life.
Mifupa haiko vizuri, hilo neno linasababisha uzima.
Your bones are not well. It causes life in your
Oh, kichwa huwa kikoje, neno hilo linasababisha uzima.
Your head is that word causes life.
Inaweza isiwe instant,
Maybe sio hapo kwa hapo, but you have received.
lakini umepokea. Jifunze kuamini.
Learn to believe
Kuamini ni kwamba imefanyika, hata kama sijaona kwa macho, kwa sababu uponyaji wako ulishatolewa kabla hujazaliwa.
that it is done already. I've not seen it by my eye. Because your healing it wasn't before you're even born.
Ulishatolewa kabla hujazaliwa.
Even before you're born, it was given.
Nimesema matatizo yako yanaweza yakawa genetical, ndio,
I've said your problems. They can be genetic, yes.
lakini ni kwa sababu hapo mwanzo hukuwa hivyo.
But it is because in the beginning you are not like that.
Ni kazi ya Ibilisi.
It's the work of the devil.
Kwa hiyo neno la uzima, ukaamini mauti ya Kristo, wewe huyo mwenye utasa umekufa.
The word of life, believe in the death of Christ. You, barrenness is dead.
Wewe huyo mwenye hali ya ukimwi umekufa.
That one you, with HIV, you're dead.
Wewe huyo mwenye shida ya moyo umekufa.
You, problem in the heart, it is dead.
Wewe huyo mwenye shida ya figo umekufa.
You, with kidney problems, you're dead.
Lakini Yesu amefufuka, na alivyokuwa anafufuka ulifufuka pamoja naye.
Jesus Christ, he has raised. When he was resurrected, you rose with him.
Uwe na uhakika hufufuki na hiyo shida ya figo.
Be sure. Now has kidney again.
Uwe na uhakika hufufuki na hiyo shida ya moyo.
Be sure. Not the problem again.
Uwe na uhakika hufufuki pamoja na hiyo kisukari.
Be sure. Not with that diabetes.
Uwe na uhakika hufufuki na hiyo BP ya kupanda wala ya kushuka.
Be sure. Not raising with BP. High or low.
Unaishi maisha mapya.
You are living a new life.
Unaishi maisha mapya.
A new life.
Can you shout hallelujah?
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Injili yangu naifurahia mwenyewe.
I am enjoying my own gospel.
Ni injili nzuri.
It's good gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord. Hallelujah.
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 Hallelujah. Umeanza kuona.
Are you now seeing?
Mtume Paulo anasema ukiona
He says, once you see,
utapata huo urithi,
you receive the inheritance.
utapata hilo tumaini, na hiyo nguvu itendayo kazi ndani mwako itafanya kazi.
You receive the hope. Power that works in you, it will work.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inaitwa nguvu ya ufufuo.
It is the power of his resurrection.
Inaitwa nguvu ya ufufuo.
The power of resurrection.
Inawezekana kabisa mwanafunzi anayefeli kuanza kufaulu.
It is maybe possible. Student who fails to start passing well.
Inawezekana kabisa mtu ambaye akipika watu wanalalamika chakula gani hiki, akifanya kazi yoyote watu wanasema kazi gani hii, anaweza akaingia into excellence.
It is very possible. A person who cooks will say, what kind of food are you cooking? When what is this you're doing? Anaweza katika ubora.
Nini? Nguvu ya ufufuo.
The power of resurrection.
Kwa maana unapewa maisha mapya, sio yale uliyopokea toka kwa baba, sio yale uliyopokea toka kwa mama.
You're given a new life. Not one that you receive from your father or from your mother.
Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Truman, yule mtu anaitwa Trulin, I'm sorry, aliandika kitabu, alisema his life
Man of God, a true man. That man is God. Okay. He wrote a book and he said, kwamba maisha yake mwili wangu.
my body.
Kwa hiyo mwili ni ule ule ulionao, lakini maisha ni maisha ya Yesu.
It's the same body that you have, but it is the life of Jesus.
Namna gani imewezekana?
How it is possible?
Imewezekana kupitia ufufuo.
Possible through resurrection
Ufufuo wa Yesu Kristo.
of Jesus Christ.
Hebu sema naamini nilikufa pamoja naye.
Say, I believe. I died with him.
Naamini nilizikwa pamoja naye.
I believe. I was buried with him.
Naamini nilifufuka pamoja naye.
I believe I resurrected with him.
Maisha yangu ni mapya.
My life is new.
Sitayaangalia kati ya wandugu zangu, wala sitayaangalia katikati ya Watanzania, wala katikati ya wazungu.
I want to look upon my relatives or upon Tanzania or upon the white man.
Sitayatafuta huko, kwa maana neno limetangulia kuniambia unamtafuta aliye hai katikati ya wafu.
I won't look for it. The word has told me. You're seeking for the living among the dead.
Kwa nini?
Why?
Nina akili kuelewa ya kwamba sitajitafuta katikati ya wafu.
I have the mind, understanding. I won't look for myself in the midst of the dead.
Mimi ni mfufuka, ninakwenda kumwona Yesu Galilaya.
I am a reason. I am going to see Jesus in Galilee.
Galilaya means work.
Inamaanisha kazi.
Nitajiangalia kwenye upande wa kazi, nitaenda waliko wagonjwa nikawaponye, nitakwenda walioko wafu nikafufue, nitaenda walikofungwa nikawafungue kwenye vifungo.
In the place of work. I go where there are sick people and I heal them. Where there's dead people and I raise them. Where they are bondage, to release them from their bondage.
Maana hiyo kazi sio ya mchungaji, maana hiyo kazi sio ya aposto.
It's not the work of a pastor. It's not of an apostle.
Kazi ya hawa watu ni kuwezesha mimi niweze kufanya kazi ya huduma.
The work of these people is to enable me to work of the ministry.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana wewe hutakiwi kutamani kuja kuhubiri huku.
You don't love to preach here.
Kuhubiri hapa sio ndio kazi ya huduma.
It's not the work here.
Hii ni kwa ajili ya kukuwezesha wewe.
Enable you.
Kazi ya huduma, nenda kwa wagonjwa.
Go to the sick people.
Kazi ya huduma, nenda kwa wenye shida, nenda kwa waliofiwa, nenda kwa walioachika, nenda kwa vijana, nenda kwa makahaba.
Go to have problems. The one who have lost the people. The one who are forsaken. Go to the youth. Go to the harlot.
Hiyo ndio kazi ya huduma.
That's the work of ministry.
Hapa unakuja kupewa mafuta.
You receive anointing.
Kama gari uende, unakuja kuwekewa mafuta.
Then the car you go. You're going to be fueled.
Kama ndege uende, unakuja kuwekewa mafuta.
Flight you go. You have fuel.
Kama meli uende, ukafanye kazi ya huduma.
Like a ship you go. Work the work of the ministry.
Bwana anakungoja na viumbe vinangoja kuinuka kwa wana wa Mungu.
The Lord was waiting for you. And the creation is waiting for the living of the sons of God.
You are the sons of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Arise, ili hii dunia ifunguliwe.
Inuka. The world to be delivered.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Arise.
Inuka.
Maana wewe ni mwana wa Mungu.
You are a son of God.
Arise.
Inuka.
Maana wewe ni kuhani wa Bwana.
You are a priest of God.
Arise.
Inuka.
Maana wewe ni waziri wa mbinguni, tena ni balozi wa ufalme.
You are an ambassador of heaven. And ambassador of the kingdom.
Ulipo wewe wako malaika, uliko wewe yuko Roho Mtakatifu, uliko wewe yuko Mungu mwenyewe.
Where you are, there are angels. Where you are, the Holy Spirit. Where you are, is God himself.
Kwa hiyo wewe ni chanzo cha chochote, hautalalamikia yeyote.
So you, source of anything, you won't lament on anyone.
Wewe ndiye ufalme, hautalalamikia chochote.
You are the kingdom. You lament on anything.
Wewe ndiye uponyaji, hautalalamikia chochote.
You are the healing. You won't lament on anything.
Wewe sasa ndiye Yesu wa kizazi hiki.
You are Jesus of this generation.
Wewe ndiye Yesu Mwokozi wa kizazi hiki.
You are Jesus, Savior of this generation.
Utawaokoa Watanzania.
You save Tanzania.
Watanzania watamjua kupitia wewe.
They will know it is through you.
Waliokata tamaa watapokea neno la uzima kupitia wewe.
And give it up. They will receive the word of life. It is through you.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Amen. I told you I will be bit deeper,
Niliwaambia nitaingia ndani kina sana,
but I will be brief.
lakini kwa ufupi kabisa.
Kwa hiyo karibia namaliza.
I'm about to finish.
Hallelujah.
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 Now let's go again.
Twendeni tena ule mstari wa 10.
Verse 10. For in that he died, he died unto sin once.
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu,
But in that he liveth, he liveth unto God.
lakini kwa ule kuishi kwake amwishia Mungu.
Hawakuongeza tu neno pale inaitwa forevermore.
Let me say milele na milele.
Najuaje?
How do I know?
Najua kwa sababu imeandikwa he died once.
It is written. Alikufa mara moja tu.
Kufa alikufa mara moja, lakini nguvu yake ya ufufuo tunakuwa nayo, inaitwa endless life.
He died once. But his resurrection power, we have it. Maisha yasiyo na kikomo.
By the book of Hebrews, we have obtained, we have received an endless life,
Kwa kitabu kile cha Waebrania tumepata, tumepokea maisha ya milele,
an endless life,
maisha yasiyo na ukomo,
an endless life.
maisha yasiyo na kikomo.
Na kwa sababu maisha kibiblia sio wewe tu, ni pamoja na vyote vinavyokuhusu.
Because life in Bible is not only you. Together all that concerns you, your marriage, imepokea maisha ya milele.
Ndoa yako has received endless life. Ajira yako has received endless life.
Your employment imepokea maisha ya milele.
Haitawezekana kutengenezwa jambo na watu eti ajira yako iharibike.
It's not possible to be maintained by people. That's your employment to end.
Labda wewe unapenda ili ukafanye jambo lingine, lakini hila za watu hazitafanikiwa.
Unless you love it, go and do something else. But snare of men will not prosper.
Waulize Wakalidayo nini kiliwapata.
Ask the Chaldeans what came to them.
Kwanza walichotamani kumfanyia Daniel ndicho walichotendewa.
What they wanted to do for Daniel, it was done to them.
Oh, nataka nikwambie wewe hapo ni hatari.
I want to tell you, you are dangerous.
Gusa kifua chako, sema mimi ni hatari.
Say, I'm a dangerous fish.
Anayetaka ajaribu, ataona, ataishia kwenye midomo ya vitu alivyoviandaa.
Whoever wants, let them try. They will see. End up in the mountain on the Hallelujah.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You have received an endless life.
Umepokea maisha.
No one will tamper with your business.
Hakuna kuvamia biashara yako.
No one will tamper with your ministry.
Hakuna kuchezea huduma yako.
No one will tamper with anything that belongeth to you.
Hakuna kuchezea na ambacho ni mali yako wewe.
He may seem to prosper,
Anaweza akawa anafanikiwa,
but in the end, he will never see what he wanted to be accomplished.
lakini mwisho wake hautaona alichokusudia kiwe katika maisha yako.
Haya maisha ya Yesu yenyewe ya kufundisha.
The life of Jesus, let teach you.
Waliomfanyia mambo yote hayo, kuna wakati nadhani walikaa kikao, na kile kikao kilikuwa cha kunywa wine, kilikuwa ni kikao cha kula sherehe, lakini ghafla waliyemuua akatokea.
They did all those things to him. They had I think they sat and met. They were drinking wine or feasting. But suddenly, the one he killed, he appeared among them.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Kajitahidi, TV zote ziseme ameibiwa, redio zote ziseme ameibiwa, na wale waliokuwepo wakapewa mamilioni.
They tried. They said that he's stolen. Stolen. Don't were there. Even money.
Lakini hata hivyo wakilala usiku wanaweweseka.
Even though when they sleep, they're just trembling.
Hey, hey, hey. Naona mtu, naona yule malaika, jamani, jamani, kama ananiua jamani, ni kweli alifufuka.
They were person. I see the angel. Oh, yeah. He wants to kill me. It's true, he rose up.
Wafanyakazi wao wanasikia, wake zao wanasikia, wakienda kwenye maji wanasema mme wangu aliweweseka leo, amesema alifufuka.
The workers heard. Their wives heard. When they went to water, my husband was in here. He said he rose, resurrected.
Yesu alifufuka. Hakuweza kubaki kaburini, kaburi halikuweza kumshika, mauti haikuweza kumshika, hata hila za watu hazikuweza, hata rushwa haikuweza.
He did not remain in the tomb. It could not hold him. Death could not hold him. The snare of man could not able. Even Christ was not able.
Wewe ni maisha ya pekee yako ndani mwako.
You are a special life in you.
Hebu sema amina, sema haleluya,
Amen. Hallelujah.
amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Don't you worry.
Yaani mtu anatengeneza hila ni kama anaaminika.
Somebody preparing snare. Like they've been believed.
Wewe usijitetee, maana ukijitetea ndivyo alivyomwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, toka hapo kwenye mti, toka hapo kwenye msalaba, tutaelewa wewe ni mwana wa Mungu.
Don't defend yourself. Once you defend yourself, how they told Jesus, you are a son of God. Move from the tree. Move from the cross. We will know you are a son of God.
Hakutoka.
He did not leave the cross.
Alikuwa na uwezo wa kutoka, lakini hakutoka.
He had the ability to leave the cross, but he did not do it.
Wao wenyewe jinsi alivyokufa na tetemeko lililotokea na giza lilivyokuja, baadaye alipokata roho likaondoka, wao wenyewe wakasema huyu lazima ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu.
Themselves, how he died. And the earthquake and the darkness again, it went away. They confirmed, surely he was the Son of God. He's the Son of God.
Let God himself vindicate you.
Acha Mungu mwenyewe akutetee.
Let God himself vindicate you before your husband, before your wife, before your opponents.
Acha Mungu mwenyewe akutetee wewe mbele ya mume wako, mbele ya mke wako, mbele ya watu wako.
Let him vindicate you.
Mwache Mungu akutetee mwenyewe.
It is his life in you.
Ni maisha yake ndani yako.
Hata Musa walikuwa wanasema sisi hatuamini.
Even Moses, they were saying, we don't believe.
Akasema ikiwa mimi Mungu uliniita, hawa wapinzani waingie ndani ya ardhi bila kufa, bila kuzikwa.
And he said, if I, God, you call these opponents, let them enter the earth without dying, without being buried.
Ardhi kafungua na Mungu akazidisha.
It opened its mouth. And God
Maana Mungu hutenda kazi zaidi ya tuyawazayo, zaidi ya tuyaombayo.
God, he works more than what we ask for, more than what we think.
Ukaja moto kuongeza juu yake, na ardhi ikaminya.
It can fire to add upon it. It closed.
God was vindicating.
Mungu alikuwa anatetea jambo lile.
Hakuita kikao cha kujitetea.
He did not call for a meeting to defend himself.
God vindicated Moses.
Mungu alimtetea Musa pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakaja na kaka yake Haruni.
They came with their brother Aaron.
Haruni huyu, oh sijui nini.
This Aaron. Ah, this and that.
Sasa wale wengine, Musa akasema, mbona hili jambo dogo tu, kila mmoja akakate mti wa mchungwa
Those others. Moses said, this is something small. Everyone go and bring a tree of orange that is dried.
uliokauka, kwa sababu ninyi nikiwaambia mlozi, mlozi hamuujui.
You don't understand the...
Kakate mti wa mchungwa lakini uwe mkavu, kila mmoja aulete.
Just bring an orange. Let it be a dry tree. Everyone bring it.
Tutaweka hapa kwenye hema ya kukutania karibu na sanduku la agano.
We'll put it in the tent of meeting, close to the Ark of the Covenant.
Asubuhi ule ambao utakuwa umechaguliwa, kila mmoja aandike jina lake.
In the morning, the one which will be chosen, write a name on the tree.
Watu wakaandika Mwaikembe, oh Masanja, oh Kamatonya, Masawe, kila mmoja anaandika jina lake.
Ah, people wrote Mwaikembe, Masanja, Kamatonya, Masawe. Everyone writing the name.
Wakaja pale wakaweka.
Ah, they came. They placed it.
Wewe unajifanya fanya, hata sisi ni watakatifu, hata sisi ni watakatifu.
We are also holy. We are also holy.
Ndio unajiwekea wekea nafasi ya juu sana.
Just in high, high place.
Hata sisi ni watakatifu.
Ah, we are also holy.
Hapa inaonekana tu mnapendeleana, wewe na kaka na mdogo wako.
It's like you're just favoring one another. You and the young brother.
Na alikuweko msemaji
There was a spokesman there.
Mariam, dada yao. Dada yao ndo alikuwa mkubwa. Miriam alikuwa mkubwa, alikuwa na mdomo yule mdada,
Miriam, the elder sister. She had this mouth, I tell you.
mdomo wake ulikuwa mkubwa.
She had a big mouth.
Naamini na yeye aliongea kitu.
I believe she said something.
Sasa kukawa kumewekwa hapo.
Now they put the sticks there.
Biblia inasema asubuhi wakakuta ule wa Haruni umechipuka kuwa mti mpya.
The Bible says, in the morning, that of Aaron, it has sprouted and be a new tree.
Kuna chungwa lililoiva, kuna chungwa kabla ya kuiva, kuna chungwa linaloanza kukomaa, kuna maua, kuna buds.
There is an ripe orange, another one unripe, and the one is about to mature, and their true flowers, and their birds.
Yani kile huwa baadaye ndo kinachanka kuwa ua.
Later it's about to be a flower.
Hiyo ni chanzo kabisa.
The beginning of fruits, and then flower.
Halafu ua, halafu baada ya ua kuwa tunda bado kidogo, halafu tunda ambalo limeshaanza kuwa kubwa kidogo, halafu ambalo limekuwa kubwa mpaka lililokomaa wakakuta.
Then the small a fruit, then a big fruit, and the one big, and to the matured one. They found it.
Lakini vya wengine vyote hamna,
The others, they were still dry trees.
hamna. Ngoja Mungu akutetee.
Let God vindicate you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sikiliza, hapo ofisini usijitetee sana.
Listen. They are in your office. Don't defend yourself.
Hatujui kama umeokoka.
We don't know if you're born again.
Watasema mambo mengi.
They'll say many things.
Oh, kwani mimi? Wewe usijitetee, chochote utakachojitetea ndicho kinachoonyesha kwamba wewe hujaokoka.
Don't say anything. What you say makes you not by the understanding.
Kwa mawazo yao wewe ni mchawi.
You are a witch by the understanding.
Kwa mawazo yao ngoja tu, si anaitwa Yehova Yire?
Just wait. He's called Jehovah Jireh.
Unajua maana ya Yehova Yire sio tu kuleta vyakula mahitaji.
The meaning of Jehovah Jireh. Not to provide me.
Yehova Yire ni kutengeneza mazingira.
He makes circumstances.
Anatengeneza mazingira, anatengeneza njia mahali pasipo na njia.
He makes circumstances. He makes a way where there is no way.
Atatengeneza njia ya kukutetea.
He will make a way to defend you.
Dada mmoja kule Uchagani, unajua kipindi kile walikuwa hawaamini wokovu.
One lady in Uchaga those days, they don't believe in salvation.
Si unajua dini mbili kubwa kule,
You know the great religions there, Lutheran and Catholic.
Waluteri, Wakatoliki. Kwa dada mmoja ameokoka, wamempinga, wamesema mambo mengi, wametuma barua, wamepiga simu, wamemtembelea, bado ameendelea kuwa amekomaa na imani yake.
One lady was born again. They have opposed, spoken so many things, sent even letters. They have phone calls. They even went to her place. She's still holding on with her faith.
Umepotea, umekuwa mjinga, dini hii sio dini yetu.
You are lost. You have been fooled. It's not your religion.
Yanaendelea kusikitika tu.
She was just being, Lord, open One day, Holiday.
Mungu afungulie wajue. Siku moja likizo, Anaenda kijijini.
She went back to the village.
Alivyoenda, amefika tu, ndugu yao mmoja, wakiwa bado wanaongeaongea, bado wana nani mambo yale yale, ndugu yao mmoja,
When she went, she just arrived. One of the relatives They were just talking, where you're from. One of the relatives.
mapepo.
Demons now.
Binti akasimama tu akasema, kwa jina la Yesu, pepo toka.
She stood us in the name of Jesus. Demons out. And he was okay.
Bwana amemtetea.
The Lord vindicated her.
Unacho kitu ambacho mpaka mapadri wetu hawana.
Something even our does not even have them.
Endelea na hiyo dini.
Ah, keep on that religion, keep on.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Now,
nitaishia hapo, tutaendelea hatua ya pili ya hicho nilichokuwa na kuonyesha siku nyingine, lakini twende Rumi 8.
today, we'll go next of what I was another time. Romans chapter 8.
Hapo ndipo namalizia.
I'll be finishing up there.
Wanazuoni wanasema the book of Romans is the fifth gospel.
Kitabu cha ni Injili ya tano.
Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8,
Nasoma mistari nafikiri mitatu tu ya kwanza, afu tutaruka tutaenda mstari wa 9 mpaka wa 11.
first three verse. We'll skip go to 9 until 11.
Therefore there is therefore now no condemnation to that which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Sasa basi hakuna hukumu.
Soma kama ilivyoandikwa.
Okay. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, wasiotembea katika mwili bali katika roho.
Sasa ngoja niweke concept inayokuja unaposoma huu mstari kwa tafsiri ya King James.
Let me put a concept in King James Version.
Anaposema hapo, who walk not after the flesh.
When he says there, ambaye hatembei tena baada ya mwili.
To walk after the flesh inaleta picha ya kwamba the flesh is what is leading,
Kutembea baada ya mwili. It brings a picture that mwili ndio ambao unaongoza,
na wewe halisi uko nyuma.
and you are behind.
Mwili ndio unaokuongoza.
The flesh is leading you.
Na mwili unaosemwa hapa sio huu mwili uliouogesha asubuhi.
And the flesh means here. It's not this one that you bath in the morning.
Kama ulikunywa chai, sio huu mwili ulioupa chai leo.
If you took tea, the one that you gave it tea today.
Kama ulikuja na gari, sio huo mwili ulioubeba kwenye gari.
If you come with a car, not the one you carried in the car, but the flesh,
Lakini huu mwili unazungumza juu ya ile hali yetu ya kale.
it's about our past being.
Kuna kitu kiliingia ndani mwetu mwanadamu alipoanguka.
There was something that entered us when man fell.
Hicho kitu kinaitwa mwili, the flesh, not your body,
That is called flesh. Mwili, sio mwili wa damu na nyama,
the flesh.
bali ni mwili.
Sasa huo mwili ndio hiyo hali inayokuwa inakuingia, inakusukuma kutenda dhambi.
That flesh is how you now feel, pushes you to sin.
Ndio hiyo inayokuingia, yani hiyo ndio sijui niseme ndio mbolea.
It enters you. It's like the manure.
Ukiudhiwa unakasirika, unapiga mtu, pengine hata unaweza ukamuua.
When you offended, you get so mad. Beat. You can even kill them.
Hicho ndio kinaitwa mwili.
That one is called flesh.
Ndicho hicho kinachosema hizo hela hapo, mwenye nazo haoni, chukua, chukua.
This one is called that money. The one does not see. Just take the money. Take the money.
Unachukua.
And you take the money.
Unamwona huyo mdada hapo ni mzuri sana, usimwache, usimwache, mchukue, mchukue.
You stand live there. She's very beautiful. Don't let her go. Don't let her go. Take her. Take her.
Amekataa,
She's rejecting you.
mbake, mbake.
Rape her. Yes, rape her.
Huyu anaonekana atakushtaki, muue ili ukosekane ushahidi.
She's going to accuse you. Kill her. So they lose all testimony.
Hicho ndicho kinachoitwa the flesh, na inayo sauti ndani mwako,
Huo ndo mwili. It has a voice inside you.
inayo sauti ndani mwako.
It has a voice inside you.
Hiyo ndio inayokuambia huyu mume hafai, mwache kabisa, nenda kwa yule kila siku anakuambia anakupenda,
It tells you, this husband, he's not worthy again. Just forsake him. That one, he tells you she loves you.
hamia huko kabisa, chana na huyu mjinga mjinga.
Shift there. Leave this foolish here.
Ni huo mwili.
It is that flesh.
Sasa hatua ya pili ni kwamba huo mwili ndiyo mbolea ya magonjwa yetu, ndiyo mbolea ya matatizo yetu.
Now the second step is that that flesh, it is the manure of our disease. It is the manure of all our problems.
Kwa hiyo anaposema we should not walk after the flesh, maana yake tusiongozwe na hiyo.
Akisema tusitembee baada ya mwili, we should not be led by that.
Tukiacha kuongozwa na hiyo, automatically kila kitu kinachosababishwa na dhambi, kwa sababu kimeshauawa kwa msalaba na chenyewe hakitakuwepo.
When it's not being led by that, everything caused by sin, because it's killed by the cross, it will not be there.
Ndio inakuwa na maana ile Kutoka 15:26, ukisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuangalia kuyafanya yaelekeao mbele zake, ukiyashika maagizo nikupayo na kuangalia kuyafanya, sitatia juu yako maradhi niliyoyaweka juu ya Wamisri.
It has a meaning now. Exodus 15:26. If you hearken to the voice of the Lord your God, look to do what is right before him, hold to his command I give you today. Look and do them. I will not put upon the disease that I put upon the Egyptian.
Mimi ni Mungu nikuponyaye.
I am the Lord that heals you.
Yaani maana yake utakapoacha kufatisha mwili wako, ukaondoka kwenye hiyo mihasira unayojua sio wewe hasa, ukaondoka kwenye hizo tamaa unajojua sio wewe hasa, vivyo hivyo utajifunza kuongozwa na Roho, Roho Mtakatifu.
Meaning, when you stop leading by your flesh, leave out of the anger that you know, it's not you. Leave from those lusts which I know is not you. The same you learn, be led by the Spirit, the Holy Spirit.
Kuna vitu viwili tu vinavyokuongoza, ama unaongozwa na mwili ama unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Two things will lead you. That may your body or by the Holy Spirit.
Wewe mwenyewe uko nyuma, wale ndio wanaotangulia.
Yourself, you're behind here. They go before you.
Na ni swala la kuchagua kila siku.
It's choosing daily.
Unachagua Roho.
You choose the Spirit.
Ukichagua Roho, mwili unakufa, yanafanyika mapenzi ya Mungu.
If you choose the Spirit, the flesh dies. Will of God is being done.
Ukichagua mwili, mambo yako na Kristo yanakuwa kama vile hayapo.
When you choose the flesh, your things with Christ, it's like they are not there.
Kwa hiyo ahadi za Mungu hazitimii, sio kwa sababu wahubiri hawakuwa na upako, sio kwa sababu neno walilokuambia ni la uongo.
The purposes of God, they're not fulfilled. Not because he doesn't have the anointing. Not because the word was a lie.
Ndiyo sababu kumekuwa na wimbi la watu ambao wanadhani mambo yao kwa Mungu watayanunua kwa fedha.
That's why there have been a wave people that they think they are a lot to God. They'll buy with money.
Hayanunuliwi kwa fedha.
They're not bought by money.
Utoaji ni wa muhimu, lakini hayanunuliwi kwa fedha.
Giving is important. You cannot buy by money.
Unadhani utaweza kuishi utakavyo, ukaishi katika dhambi, halafu kuna siku tutaamua kufunga na utaamua kutoa sadaka, mambo yako yatanyoka.
You can live how you want, live in sin. One day you just fast and you give your offering, your things to be straight.
Hapana, kama unaendelea kuufuata mwili, uponyaji wako utazuiliwa.
No. If you are following your flesh, healing will be stopped.
Kama unaendelea kuufuata mwili, mafanikio yako yatacheleweshwa.
Follow your flesh, prosperity will be delayed.
Kama unaendelea kuufuata mwili, ulinzi wa kimungu maishani mwako utakuwa hadithi.
Follow your flesh, it will be not there.
Kwa hiyo wewe anza kujifunza kutokufuata msukumo wa mwili wako, msukumo wa hali yako ya ndani.
Now you start learning not to follow the flesh of your inner man.
Anza kuidoubt.
Now start doubting it.
Na namna rahisi ya kujua unaongozwa na Roho ni kwamba neno la Mungu lililozungumzwa, lililoandikwa, unalifuata.
Easy way to know you're led by the Spirit is the word of God, in the one spoken, that is written. You're following it.
Mfano rahisi, wasamehe waliokuudhi.
An easy example. Forgive and offend.
Unasamehe.
You forgive.
Pale utakapokataa ndipo mwili utasema kampige, nenda kamkodishie watu waje wampige risasi, mwekee sumu, fanya hivi na vile.
Once you reject, your body will say, go and beat her. Go and get people to come and shoot him. Put poison. Do this and that.
Ni ule ni mwili, lakini ungekubali unasamehe.
It's flesh. If you agree and forgive, once you forgive, you have followed your spirit because
Ukisha samehe, maana yake umefuata Roho, na kwa hiyo utayatimiza mapenzi ya Mungu na mapenzi ya mwili ambayo ndio ya shetani, ambayo ndio yaletayo mauti, ambayo ndio yaletayo magonjwa, ambayo ndio yaletayo mikosi, hayatakuwa na mamlaka juu yako.
fulfill the will of God and the will of the flesh of the devil. They bring death. They bring disease. Bring bondage. They will not have dominion on you.
Yote hiyo ndio ufufuo.
That is resurrection.
Umekufa kwa utu wako wa kale ili ufufuke kwa upande mwingine.
Die in your inner man. To rise in another side.
Hebu sema amina.
Amen.
Punga mkono.
And wave your hand.
Ni injili nzuri, eh?
It's a good gospel, yeah?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa ndio maana pale unapoambiwa receive, receive a new car, receive a house, haitimii kwa sababu wewe mwenyewe unajua.
Lord, pokea. Pokea gari mpya. Pokea nyumba. It does not fulfill. Yourself, you know.
Ndio maana kila siku deliverance, deliverance ya nini wakati ulishakuwa delivered?
That's why every day, ukombozi. Ukombozi. What for? Ulikombolewa tayari.
Ni ya nini?
What is it for?
Ni kwa sababu unaufuata mwili.
It's because you follow your flesh.
Nataka nifanyiwe deliverance.
I want you to deliver me.
Nina mahasira kama baba yangu.
I am angry like my father.
Yaani jana nilimpiga mke wangu.
Yesterday I beat my wife.
Yaani nimempiga mke wangu mpenzi.
I beat my wife.
Kwanza anawaza kuniacha.
She wants to even divorce me.
Mchungaji nisaidie kumsihi.
Pastor, help me.
Sitafanya hivyo tena.
I won't repeat again.
Anaambiwa na wakina dada wanasema, yani kwa ajili tu ya wanangu, ila huyu baba simuelewi kabisa.
He's told. I even say, because of my children. But this father, I don't understand.
Anaendelea kukaa siku mbili tatu, pi rudi kwenu.
She's 2 days. Go to your father's house.
Akitaka kuondoka, mke wangu usiondoke, sikukusudia kabisa.
He wants to go. My wife, please don't leave me. I did not intend.
Sasa aliyekuwa anazungumza hayo yote ni nani?
Who was it?
Nina mapepo, nina majini, mimi nililogwa.
I have demons. I have demons. I was bewitched.
Yaani hata shetani siku nyingine atasema, jamani, mnanisingizia.
Sometimes they say, this is not me.
Ni wewe mwenyewe, ila kinachofanya kazi ni utu wa kale.
It is yourself. What works is your own When you say deliverance, it won't work.
Hata ukisema deliverance haitafanya kazi, for that is decision.
Kwa sababu hayo ni
You must decide to carry your cross and go with him at Calvary.
lazima uamue kubeba msalaba wako alafu mfuate mpaka Kalvari.
There he died and of death, and of death, kifo cha aibu, kifo cha kutisha, akafa msalabani.
Hapo alikufa. An half dead, an half dead. He died upon the cross.
Wewe nao unatakiwa uende kwenye msalaba ule ule, ufishe mambo yako ili upokee uzima wa Yesu.
You also have to go the same cross and then all your works. You receive the life of Jesus.
Ndio hivyo tu.
It is
Acheni version 2 ya wokovu.
leave this version of salvation.
Acheni kinachosema wokovu wa kisasa.
A new generation life.
Hiyo ni feki, mtapotea.
That is a fake salvation. You are going to lose away.
Nimewaonya kabla.
I'm warning you before.
Ukinipenda sawa, ukinichukia sawa, lakini ninachokuambia ndicho hicho.
If you love me, okay. If you hate me, it's okay too. What I'm saying is that.
Punga mkono.
Okay, wave your hand again.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni uamuzi tu.
It's a decision.
Unaelewa kupiga mke sio jambo sawa.
You understand beating wife is not a good thing.
Kwa hiyo hasira inapoamka, unataka unakumbuka, unasema we mkono okoka kwa jina la Yesu.
When anger rises, I remember. You say your hand, be saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unataka kusema po
You interview, say,
po ili useme pumbafu, unasema we mdomo okoka, unarudi.
oh. You don't finish the whole. You say your mouth be saved.
Huwa kuna kahasira kanaamka huku ndani, lakini ukiendelea kukazuia namna hiyo utashangaa unaanza kukasirika bila kutenda dhambi.
There's an anger normally rises from inside. If you keep on stopping that, you offend and you're not sinning.
Mwisho unakuwa hata kukasirika ukasiriki.
At the end, you don't even get offended again.
Umeelewa mtu wa Mungu?
You understand?
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema, kama mlivyoitoa viungo vyenu vikatende uovu kwenye disco inde inde, sasa uvitoe viungo vyako useme Mungu yu mwema.
That's how the scripture says. How you're giving your bodies to work in disco. Now give the same. God is good.
Umevitoa viungo vyako.
You have given your organ.
Yote haya ni hiari.
It's a decision.
Kama ulivyokuwa unakwenda kwa waganga, sasa unaamua unakwenda kanisani.
Then we are going to the witch doctors. Now you decide. You come to church.
Ni kuamua. Kama ulivyokuwa unakwenda baa, unaamua unaenda kanisani.
It's a decision. How you are going to bar. Now you come to church.
Kama ulivyokuwa unaenda kwa wadada, unawapa mahela, sasa unakwenda kanisani, unashiriki ibada, na zile hela ulikuwa unatoa kwa waganga, zile hela ulikuwa unatoa kwa makahaba, unatoa nyumbani mwa Bwana.
How you are going to ladies. You give them money. Now you go to church. You understand? The money you give to the witch doctor, you give to the harlots. Now you give it right in the house of God.
Ni uamuzi, na hapo unafisha utu wako wa kale.
It's a matter of choice. Now you're killing your past being.
Ndio huo
That one.
utu wa kale.
The past being.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huo ndio wokovu.
That is salvation.
Mambo mengine unamsingizia shetani wakati ni maamuzi yako.
These other things, you are just offending the devil. It is your own decisions.
Punga basi mkono,
Wave again your hand.
sema ni kama nakuelewa mchungaji.
It's like I understand you, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu angalia Nilisema namaliza sasa hivi, lakini sasa haya mambo ni sensitive, huwezi ukayasema haraka haraka. Mstari wa pili.
Verse 2.
For the law of the Spirit of life
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
who rose Jesus from the dead
uliomfufua Yesu katika wafu
in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death.
katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Hiyo sasa nikitenda dhambi ni kwamba nimechagua,
Now when I sin, I have just chosen to sin.
lakini si kama kabla ya wokovu.
It's not how it was before salvation.
Nilitenda dhambi,
I sinned.
nilitenda dhambi kwa kutokupenda, nililazimika, najikuta tu natenda.
I sinned. I was forced. I find myself sinning.
Lakini sasa hivi naweza kuamua kutokutenda na hakuna shetani atakachonifanya.
But now I am able to decide not to do Nothing the devil will do to me.
Sheria ya uzima ambayo ni ya Roho wa Mungu imeniweka huru katika Kristo Yesu.
The law of life of the Spirit of God it has made me free in Christ Jesus.
Hiyo sheria imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
That law has set me free far from the law of sin and death.
Na kwa sababu hiyo basi hata kilichofanya niwe na BP ya kupanda au ya kushuka, sheria ya uzima imekiondoa hicho kinachosababisha niwe na mifupa inauma, inasagana, kama ilivyokuwa kwa bibi yangu, kama ilivyokuwa kwa babu yangu, kama ilivyokuwa kwa baba wa babu.
Because of that, even what to have a high BP or a low BP, the law of life has taken it away. What caused to have bones which are aching, it has grown soft. How it was to my grandma, how it was to my grandfather, how it was father or grandpa.
Hayo yote hayana mamlaka juu yangu, kwa sababu mimi Roho wa Mungu ambaye amenipa sheria, na hiyo sheria inaitwa sheria ya uzima, imeniweka huru mbali ya sheria ya mauti.
All these they have no dominion on me because my spirit of God given me a law, the law of life. It has set me from this law.
Kwa hiyo nataka niseme, unaweza kukataa magonjwa kutokea ndani mwako, yaani unatakiwa kuyakataa.
What I want to say, you can reject disease happening in you. You're supposed to reject them.
Sisemi wache kwenda hospitalini, lakini unayakataa kutokea ndani.
Not to go to the hospital. You reject them from inside.
Inaitwa sheria ya uzima.
The law of life from inside you.
Toka ndani mwako unakataa kwamba wewe ni mtu wa mifupa kuuma, wewe ni mtu wa mishipa kuuma, wewe ni mtu wa kipanda uso, wewe ni mtu sijui wa ugonjwa wa moyo, wewe sijui ni figo, wewe sijui damu ina leukemia, sijui nini, kuna kansa.
You reject that you don't understand what happened. You oh, having a headache, this heart disease, your kidney, you, blood has leukemia, this and that, there's cancer.
Oh, nimeshaangalia titi, inaonekana kuna kitu.
I look upon my breast, he said there's something there.
Yote hayo wewe unarudi kwenye utu wako wa kale.
All that, you come to your in the past, that past you, there is your cancer.
Kwenye huo utu wa kale ndio kuna kansa yako. Kwenye huo utu wa kale ndio kuna utasa wako.
That past you, there is your barrenness.
Hata kule kuwa unajiangalia, mwezi umepita, damu tena, oh, sijui wewe jisahau.
You want to look upon yourself. Your blood again. Just forget about it.
Hayo yote ni ya utu wa kale.
It's of your past.
Wewe simama kwenye sheria ya uzima.
Stand in the law of life.
Katika sheria ya uzima kuna mawazo mapya.
In the law of life, there's a new understanding upon diseases, new ideas.
Hutarajii magonjwa. Kuna mawazo mapya. Hutarajii kukataliwa.
Don't be rejected.
Kuna mawazo mapya.
New perspective.
Unatarajia pesa kuja.
Expect money to come.
Kuna mawazo mapya.
New understanding.
Unatarajia kibali.
Expecting favor.
Kuna mawazo mapya.
New understanding.
Unatarajia uzima.
Expecting life.
Nimetembea kwenye maji, nimetembea kwenye jua, sasa nitaumwa kichwa.
I have walked upon water. I walk upon the sun. I have a headache.
Hayo ni mawazo ya utu wa kale.
Your past month, I've not eaten.
Sijala chakula, kwa hiyo nitakuwa na vidonda vya tumbo.
I have ulcers.
Hayo ni mawazo ya utu wa kale.
Your past month.
Wewe uelewe, nina maisha ya utu wa uzima, utu mpya ambayo hayo magonjwa hayako na mimi.
Understand. I have a new life. A new life. These diseases, they are not with me.
Hayo magonjwa, hayo madhaifu hayako na mimi.
These diseases, those are no longer with me.
Kwa hiyo hata unapowekewa mikono, kinachofanya kazi ni imani yako.
When they lay hands upon you, what works is your faith.
Upokea ulichopokea.
You receive what you received.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono wako, sema haleluya.
Wave again your hand with me.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Ramasakata rikatoribakosanda. Hapo sasa tuangalie mstari wa 9.
Go to verse 9 now.
But ye are not in the flesh, but in the Spirit, if so be that the Spirit of God dwell in you.
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Huo sikusoma mimi.
Verse 9.
Sema tu mstari wa 9.
Oh, okay.
Soma.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Kwa hiyo kujua kwamba wewe unapaswa kufuata Roho ni kujua tu una Roho Mtakatifu.
You're supposed to live in the Spirit. No, you have a Holy Spirit.
Hata kama huneni kwa lugha.
You don't speak in tongues.
Yeyote aliyeokoka ndani mwake yuko Roho Mtakatifu.
Whoever is born again, is in the Holy Spirit.
Kama tu hujajiunga na dini yetu hii, hujajiunga na kanisa letu tu hili zuri, lakini umeokoka kweli, Roho wa Mungu anakaa ndani mwako.
If you're not joined by this religion or in our good church, but you're really saved, the Spirit of God lives in you.
Na kama Roho wa Mungu anakaa ndani mwako, hufuati mwili, bali unaifuata Roho.
And if He lives in you, you don't follow your flesh, but you follow the Spirit.
Ndio maana huruhusu mwili wako ukwambie usitoe sadaka, usitoe sadaka.
You don't allow your body that don't give your offering. Don't give your offering.
Hizi unawaona hao, unavyotoa sadaka hizo unawapa wao.
You see those ones. When you give that offering, you're giving them.
Kila anayekuja kanisani akadhani anampa mchungaji, hata kuwaza unalipa kanisa la Chemichemi, unapoteza.
Whoever comes to church, you're giving a pastor. You don't think that you're paying the church of Chemichemi. You're losing.
Wewe elewa, sadaka yako unapoileta unampa Mungu.
Understand when you give it, you are giving it to God.
Kuna binti mmoja alikuwa ananiambia, yani mimi nilikuwa ninaamini wanapochukua sadaka, kapu la sadaka, wachungaji huwa wanaliinua juu.
One girl was telling me, I used to believe when they take the offerings, the basket of offering, pastors raise it.
Nilikuwa ninaamini Mungu anazichukua sasa.
I used to believe God comes and take the money, the offering.
Sasa alikuwa anawaza kwa utoto.
She was thinking like a child.
Alivyokuja kuwa mtu mzima, hiyo fikra kaiacha.
When she grew up, she left that one.
Kwa nini? Utu wa kale umeshakuwa mkubwa.
Why? The human being is now all matured again.
Lakini ni kweli anazichukua sadaka hizo Mungu.
It is true, God take
Wewe unatoa kwa Mungu.
you give to God.
Sadaka zako ambazo hujaona matokeo ulilipa kanisa.
You're not seeing your result. You pay the church.
Sadaka zako ambazo hujaona matokeo ulimpa Imanueli.
The one you've not seen your result, you gave them to Emmanuel.
Hizo hazitakuwa na matunda, kwa maana mimi sijaahidi chochote kwako.
They won't have any fruit. I haven't promised anything to you.
Hata nikiahidi hakitatimia.
Even if I promise, it won't come.
Kanisa halijaahidi chochote kwako, hata kanisa likiahidi hakitatimia.
Church has not I promised anything. Even if it promised, it can't fulfill.
Lakini aliyeahidi ni Mungu, kwa sababu hapa tuko kwa shauri letu.
He that promised is God. You're here by our counsel.
Unavotoa unatoa kwa Mungu, na huo ni utu wa kiwandani, si katika mwili wako.
You're giving to God. That is your inner man, not in your flesh.
Watu leo hawataki kutoa sadaka makanisani, tunawatajirisha wachungaji.
You don't want to give offering in church. You are making the pastors rich.
Lakini unavyoacha kutoa ni kwa hasara yako mwenyewe.
When you stop giving, it's for your own loss.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe toa kwa Mungu, wewe toa kwa Mungu.
Give to God. Give to God.
Yeye ambaye amepewa kusimamia, kama atafanya kinyume, anawajibika na Mungu wake, yeye aliyemweka hapo.
Given to men to stand there. If he will miss you, he's responsible to his God. Then he kept him there.
Mimi nifanye ninachotakiwa kufanya.
Do what I'm supposed to do.
That's what you have to be doing.
Wewe unapaswa kufanya hivyo.
Shout amen.
Sema amina.
Sema tena, tuambie mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kama unafuata roho, kataa kansa, kataa ukimwi, kataa shida ya tumbo, kataa shida ya shingo, kataa macho yako kuwa na shida.
If you're following the Spirit, reject cancer. Reject HIV. Reject the trouble in your stomach. Reject the trouble in your neck. Eyes to have problems.
Wewe simama.
Just stand.
Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Kama mtu
Kama huna roho wa Kristo, wewe sio wa Kristo.
if you have the Spirit of Christ, you are not of Christ.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hiyo.
You want to understand that?
Kwa kuwa mimi ni wa Kristo, basi ninaye roho.
Because I am for Christ, I have a spirit.
Na kama ninaye roho, natakiwa nisiufuate mwili.
That the Holy Spirit, I'm not supposed to follow my flesh.
Ehe, mstari wa 10.
Verse 10.
And if Christ be in you, the body is dead because of sin.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
Your body is dead because of sin.
Mwili wako umekufa kwa sababu ya dhambi.
Your body is dead
Mwili wako umekufa
because of cancer.
kwa sababu ya saratani.
Your body is dead because of peptic ulcers.
Mwili wako umekufa kwa sababu ya tumbo.
Your body is dead because of barrenness.
Mwili wako umekufa kwa sababu ya utasa.
Your body is dead
Mwili wako umekufa
on any other ailment.
kwenye kila jambo lingine.
Kwenye kila shida yoyote ya kiafya, mwili wako umekufa. Wewe mwili wako umekufa, na kama umekufa umezikwa, na kama umezikwa, kansa imekosa wa kutesa,
Buried. It has no one to torment.
ugonjwa wa moyo umekosa wa kutesa, shida ya kiuno haina wa kutesa, shida ya moyo haina wa kutesa, shida ya mifupa haina wa kutesa, oh, shida ya kuharibu mimba haina wa kutesa.
No one to torment again. It has no one to torment. Has no one to torment. Has no one to torment. This has no one to torment.
Wewe una uzima
You have the life.
kwa kuwa Kristo anakaa ndani mwako.
Because Christ dwells in you.
Sema amina.
Say amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ndipo anaendelea.
He keeps on saying,
But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies.
ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu atauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
So wanasema kuna valve mojawapo kwenye moyo haifanyi kazi.
They say, God, your heart ain't working.
If the spirit dwell in you, he will quicken your heart.
Kama roho akaa ndani yako, atahuisha moyo wako.
Oh, wanasema mapafu yako huwa kuna wakati yanaziba unaponusa vumbi.
They say, your lungs sometimes they block when you smell that.
He who dwells in you will quicken your body, na mapafu yako hayataziba tena.
Yeye akaaye ndani yako atahuisha mwili wako, and your lungs, they won't block again.
Oh, kila samaki mwili wako unatutusika.
When you eat fish, your body has problems.
Who dwells in you will quicken your body.
Yeye akaaye ndani yako atahuisha mwili wako.
Sasa hautakuwa na allergy kuanzia leo, hautakuwa na allergy ya ngano, hautakuwa na allergy ya chochote, ya vumbi, ya harufu ya mavi ya kuku, hautakuwa na allergy yoyote ya perfume.
You don't have the allergy. From today, you don't have the allergy. No allergy from anything. Of that, of smell of chicken. You don't have any allergy or perfumes
Sasa wewe mambo yote mazuri watu wanaweka wananukia vizuri, wewe ukifanya tu unaenda kulazwa.
or good things. They smell good. Or you can't be
Hayo yote hayakuhusu, kwa maana kwa damu ya msalaba wewe umepatanishwa na vitu vyote.
they are not your concern. For the blood of the cross, you are atoned with all things.
Nasema kwa damu ya msalaba umepatanishwa na vitu vyote.
Through the blood of the cross, you are atoned by all things.
Samaki utakula, hakuna madhara.
You eat fish, no effect.
Utakula chapati, hakuna madhara.
You eat chapati, no effect.
Utakula nyama, hakuna madhara.
You eat beef, no effect. You are atoned with all things by his blood on the cross.
Umepatanishwa na vitu vyote kwa damu yake ya msalaba. Hiyo ni Wakolosai 1 mstari wa 19.
First Colossians verse 9.
Wewe umepatanishwa.
You are atoned.
Chochote kilichokuwa adui na wewe sio adui tena.
What was your enemy is no longer enemy again.
Amini.
Believe.
No more allergies, no more inherited ailments.
Hakuna allergy tena. Kuna magonjwa ya kurithi.
You are set free.
Umewekwa huru.
Kama Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani mwenu, atahuisha figo, atahuisha ubongo.
That rose him from the dead and he dwells in you. He will alive the kidney, bring alive your brain.
Kusahau sahau kunatakiwa kuondoke, kwa sababu hiyo ni ya utu wako wa kale, ni ya utu wako wa kale.
Which the forgetting must be taken away. Because of that, it's your past being. Your past being.
Kwa jina la Yesu, kataa hayo yote, kwa kuwa Roho wa uzima anakaa ndani mwako.
In the name of Jesus, reject all these. Spirit of life, oh, he dwells in you.
Ningepata muda tungeenda sura nzima, lakini tuende mstari wa 14.
If I get time, we'll go on. The whole chapter. Let's go to verse 14.
Mstari wa 14 unasemaje?
Verse 14, what does it say?
For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ukiongozwa na mwili tu, wewe sio mwana wa Mungu.
If you're led by your flesh, you're not a son of God.
Na kile tulichosoma kwenye Waefeso 1 mstari wa 19, mstari wa 18, mstari wa 17 hakitafanya kazi kwenye maisha yako.
We read in Ephesians 1, verse 19, verse 18, verse 7, walking in your life.
Ndio anachosema Wagalatia, ukiendelea kuwa mtoto huwezi kupewa urithi.
It's in Galatians. If you keep on being a child, you can't be given your heritage.
Ndio maana wengine mnaona mambo madogo madogo tu, tunaita elementary things of redemption, but the deeper things you never experience because you are still a baby in Christ.
You see small, small things. Vidogo, vidogo, vidogo tu vya ukombozi. Vya ndani huwezi kuviona. Maana bado wewe ni mtoto Kwa Kristo.
Hata kama una miaka 10 kwenye wokovu, hata kama una miaka 5 kwenye wokovu, you are still a baby in Christ.
Even if you have 10 years in salvation, 5 years in salvation, bado wewe ni mtoto ndani ya Kristo.
Kama wewe bado ni mtoto, unaongozwa na mwili wako, hauongozwi na roho.
If you're still a baby, you are led by your flesh, not by the Spirit of God.
Jambo dogo tu mke wako anasema tayari umeshakasirika, tayari umeshazira.
Small things that I say, you are offended. You are offended.
Hii inaonyesha unaongozwa na mwili.
It shows you are led by your flesh.
Wewe anza kuongozwa na roho ili kwamba uone ufalme, ufalme wa Mungu.
Start being led by the Spirit. You see the kingdom of God.
Ufalme wa Mungu ni afya.
It's health.
Ufalme wa Mungu ni furaha.
It is joy.
Ufalme wa Mungu ni amani.
It is peace.
Ufalme wa Mungu ni mahusiano mazuri na watu wote, na hayo umekusudiwa.
Relationship with all people that you intended.
Ninatamka kwa mamlaka ya yule aliyeniweka hapa kwa jina la Bwana, aliyeniweka niwe mchungaji wako, aliyeniweka niwe nabii wako, aliyeniweka niwe mwalimu wako, wewe ukawe na amani, kwa kuwa hautatembea katika mwili, ukawe na afya njema, kwa kuwa hautatembea katika mwili, ukapewe kila unachokitamani, kwa kuwa hautatembea katika mwili.
I give an authority. The one who kept me here. In the name of the Lord. Kept me to be your pastor. Kept me to be your prophet. To be your teacher. Go and have peace. You won't walk in flesh. Have a proper health. You won't walk in flesh. Even what you desire. You won't walk in flesh.
Bwana akuponya na ugonjwa wako wa moyo.
God heal your disease.
Bwana akuponye kutoka kwenye kisukari.
Let him heal from diabetes.
Bwana akupe pesa.
Let him give you money.
Bwana akupe ajira.
Give you employment.
Milango ifunguke, kwa maana hauendi kwa mwili, unaenda kwa roho.
And doors be open. You don't go by your flesh, but by the Spirit.
Nguvu ya Bwana iwe juu yako, utasa ukuachie.
Power of God to be upon you. Power to leave you.
Bwana akupe uzima katika jina la Yesu.
God to give you life. In the name of Jesus.
Magonjwa ya kila wiki na yakome, shida za usiku na zikome.
These are healing disease to be healed. That when your night to be healed.
Sikia mtu wa Mungu, wakati Yesu amefufuka, hata Maria Magdalene aliyekuwa anamjua, maana alishawahi kumpaka mafuta, maana yake alishawahi kuwa karibu naye, hakumjua.
Listen. When Jesus has resurrected, even Mary Magdalene, who knew him, once anointed his legs, had been close to him, did not know him.
Ninatabiri kwako, hao mapepo waliotumwa na machawi, hayo majini yaliyotumwa na wachawi na wasiokupenda hayatakujua kwa sababu ya ufufuo, hayatakufahamu.
I prophesy the demons sent by witches, the demons sent by demons, they don't love you. They won't know you because of resurrection. They won't know you.
Nataka niseme chochote kibaya will never locate you.
I want to say, whatever bad, they will not get you.
Chochote kibaya will never locate you.
Whatever is bad, hakitakupata.
Chochote kibaya will never locate you.
Whatever is bad, hakitakupata.
You are located by the presence.
Umepatwa na Roho wa Mungu, uko na malaika, umepatwa na Roho wa Bwana.
You are located by the angels. You are located by the Spirit. I say again, you are located by the power of God.
Nasema tena, umepatwa na Roho ya Mungu
You are located by Him.
na yeye mwenyewe utafanikiwa katika jina la Yesu.
You shall prosper in the name of Jesus. You shall see His goodness in the land of the living.
Utauona wema wake katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. ChemiChemi za Uzima.
Chemchemi za uzima, hautapatikana na uchawi na roho ya majini mapepo yote, hautapatikana kwao.
You shall never be located by the witches, by the marine spirits, by all demons. You shall never be located. You shall be located by God alone.
Utapatikana na Mungu mwenyewe.
You shall be located by divine
Utapatwa
destiny helpers.
na wasaidizi wa hatima wa kimungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Nyumba yako hawataiona.
Your house they won't see.
Wanapokuja kufanya chochote, hawataiona, hawatakuona, ila kwa mambo mema, kama ambavyo Yesu walimruka wasimkate miguu, lakini wakakuta ameshakufa.
When they come to do anything, they won't see your house. They won't see you. By good things. How Jesus, they skipped him, not to cut his leg. They found him dead.
Walivyokuja baadaye, ndivyo itakavyokuwa.
When they came later, it will be whatever they think bad in your life, they will skip you.
Lolote wanaoliwaza baya kwenye maisha yako, watakuruka, hawatakuona.
They won't see you.
Nyumba yako haitaonekana, wewe mwenyewe hautaonekana.
Your house will be seen. You won't be seen.
Wanapotaka kukata kwenye rosta ya wengi, jina lako halitaonekana.
When they want to cut in the rows of many, your name won't be seen.
Kwa yoyote mabaya watakapotaka kufanya jema kwenye kichwa cha mwamuzi, litakuweko jina lako.
And anything bad, they want to do anything good in the hand of the judge, there'll be a name.
Watasema iwe huyu, kwa sababu umechaguliwa.
They will say, because you're chosen, not by man, but by heaven, the power of resurrection.
Hujachaguliwa na mwanadamu, umechaguliwa na mbingu kwa nguvu ya ufufuo. Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen. You can now raise on your hands, on your feet.
Simama tu katika miguu yako. Oh, simama, simama.
Hallelujah.
Hallelujah.
I was telling you what happened
Nilikuwa nakwambia nini kilitokea
through the resurrection
katika ufufuo na ambavyo unaweza kutumia na kutumia kwa ajili ya matumizi yako.
and how you can appropriate and take for your use. Apply what happened.
Tumia kilichofanywa.
That's what I was saying to you.
Ndicho nilichokuwa ninakisema hapa.
Now you believe.
Sasa unaamini?
If you believe, I want you to do one thing.
Kama unaamini, nataka ufanye jambo moja tu.
Close your eyes.
Fumba macho yako.
Angalia huo ugonjwa ambao umeombewa mara nyingi, halafu hujapona.
Look at disease have been prayed for many times. Then you're not healed.
Angalia huo ugonjwa ambao umekupeleka hospitali mara nyingi, lakini bado hujapona.
Look upon that disease. The hospital many times. You are not yet healed.
Leo unaweza ukaamua kuukataa. Hili sio swala la kujisikia, kwa maana kujisikia kupo kwenye utu wa kale. Hili ni swala la kuichukua sheria ya uzima, sheria ya uzima ambayo inatenda kazi ndani mwako, sio sheria ya mauti na dhambi, sheria ya roho, sheria ya uzima inayotenda kazi kwenye maisha yako.
Lord the Spirit. The Lord the Spirit that works in you. Not of sin and death. The Lord, the Holy of life works in your life.
Inasema una moyo mpya, inasema una figo mpya, inasema una mifupa mipya, inasema una new synovial fluid, una kila kitu kipya.
You have a new heart, a new kidney. You have new bones. You have this new fluid. Everything new.
Bwana amekupa mirija mipya.
The Lord has given you for They say they are blocked.
Wamesema imeziba, wamefanya operation bado imeziba.
They've operated. They are still blocked.
Niliwahi kuomba na dada mmoja ambaye alikuwa kila akifanywa operation, miezi 6 ikipita tumbo lake linaota uvimbe.
I pray to that lady who was given operation 6 months. Stomach have a tumor.
Wakati mmoja alikwenda kufanya operation, tayari uvimbe ulikuwa kilo 3.
She had an operation. It was 10 kgs.
Haikuwa mchezo, lakini tulivyoomba Bwana alimsaidia.
It was not a joke. Once we prayed, the Lord helped her.
Mama mmoja alikuja hapa, alikuwa na kilo 5 ya uvimbe ndani ya tumbo lake na ugonjwa mwingine ambao ni rare hapa Tanzania.
One woman came here. She had 5 kgs. Tumor in her stomach and a disease. It was rare here in Tanzania.
Specialist alikuwa Muhimbili.
Nataka kwenda Muhimbili.
Akaja hapa, ndugu zake walimleta, nikaweka mkono juu yake, nikamwambia nenda wakakuone, walichokuambia huna.
They came here for I laid my hand on her. Go and be diagnosed. When they told you don't have it.
Alivyoenda Muhimbili, cha kwanza uvimbe hawakuuona.
When she went to Muhimbili, they got the tumor. They did not see it.
Baadaye yule specialist alipofanya vipimo akasema, kwa nini mama wamekutajia ugonjwa mgumu namna hii wakati huna?
Later, the specialist and diagnosed. He said, why not? Give me a very difficult disease. You don't have it.
Jamani, hao madaktari wenzangu nao, lakini ni madaktari pia bingwa kutoka Benjamin Mkapa Hospital.
These doctors now, they were also doctors from Benjamin Mkapa Hospital.
Hivyo unajua ile hospitali inaitwa Ultra Modern Hospital.
It's called Ultra Modern Hospital.
Yani ni hospitali ya kisasa zaidi, ndio maana yake Ultra Modern Hospital, hiyo Mkapa unaoisikia.
Ultra Modern. That's the meaning. Ya kisasa zaidi hospital. You don't want to hear now.
Sasa madaktari bingwa wake walikuwa wamemwambia ugonjwa ambao huwa unawapata watu wachache, na bingwa yuko Muhimbili tu.
So all the specialists, they saw her disease, very rare disease. Specialist in all in Muhimbili.
Alipoenda ku run test, he found her negative.
She went to test it. Akamwona yuko negative.
She was no longer sick.
Hakuwa na ugonjwa tena.
Ndugu zake wakaanza kuongea kwa Kichaga, Yesu na Maria.
Relatives are now saying in Chaga, Yesu na Maria.
Sasa haumwi maana yake nini?
Not sick, what does it mean?
Kumbe wao walitaka wakaona anaumwa, lakini Yesu alishamponya.
They wanted to see her sick. Jesus healed her.
Hebu sema amina.
Amina.
Dada mmoja alikuwa anafanya Dodoma Hotel, sijajua kama bado yuko huko.
Was working in the Dodoma Hotel there. And then she's still there.
Alikuwa ameolewa na Mwarabu, alikuwa anasali hapa.
She was married by an Arab. She was coming to church here.
Akaja siku moja akasema, niombee,
One day she came and said, pray for me.
ninaenda kuna hospitali inaitwa Regents kule Dar es Salaam, nina kwenda clinic, huwa na shida ya moyo.
I'm going to Regent's Hospital in Dar es Salaam. I'm going for my clinic. I have a heart disease.
Nikamwambia,
Told her.
umesemaje?
What did you say?
Nahudhuria kliniki ya moyo Regents.
I've attended a clinic in the Regent's Hospital.
Mume wangu huwa ananilipia 600,000 kila mwezi.
Space, I can see 100K every month.
Nikamwambia wiki hii unaenda mara ya mwisho, kwa sababu daktari wako atathibitisha huna ugonjwa wa moyo.
I tell her you're going for the last time. Your doctor will confirm you have no heart disease.
Unajua ninyi wengine kitu ambacho hamjui, kazi ya mchungaji, msumbue na matatizo ulionayo.
You know, you others, what you don't know, the work of a pastor, trouble him with your problem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ili hata kama anakula sadaka ile kwa halali.
To eat your offering in the right manner.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Njoo usiseme namsumbua mchungaji, ndiyo kazi yangu.
Come say, I'm troubling you. It is my work.
Wewe njoo uniambie nina shida ABC, nami natamka leo, hata kama hatujaonana ana kwa ana, hiyo shida uliyokuwa nayo itakuwa historia.
Come and tell me, I have this problem. I'll declare we have not met face to face. That you have, it will be a history.
Kuanzia leo hauna hiyo shida.
From today, you have no problem.
Kwa nini?
Why?
Chagua kuswitch kutoka kwenye utu wa kale, njoo kwenye utu mpya.
Choose to switch from your past being. Come to a new
Switch Kutoka kuwa mwilini uwe rohoni.
From flesh in his spirit.
Hata pesa yako, Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, acha kusikia mawazo yako, acha kusikia mambo yako.
Even your money. The Bible says, when the hear voice of the Lord God, don't hearken to your mind. Don't hearken to your own thinking.
Ndio maana biashara yako haikui.
Your business not growing.
Hiyo biashara yako iwe ni mkaa, iwe ni mandazi, inaweza kukua ikawa ya mamilioni.
Your business to be charcoal, to be mandazi, it can grow and be of millions of money.
Mbona Azam anauza mandazi?
Selling mandazi,
Mbona Azam anauza chapati?
selling chapati, he's a millionaire.
Na yeye ni milionea. Kinachokufanya udhani chapati ni biashara ndogo ni nini?
What thinks chapati is small business?
Kinachokufanya udhani karanga ni biashara ndogo ni nini?
Is a small business.
Ni moyo wako usioona mambo makubwa.
What is that? If you are not think great things, the Lord
Bwana akufanikishe,
Amen.
prosper you.
ukapewe kustawi.
Begin to grow.
Yafishe mambo ya mwili, yafanye mambo ya roho yawe hai kwa jina la Yesu.
Kill flesh. In the life of the spirit life. In the name of Jesus.
Moyo wako umekuwa wa kawaida sasa, figo yako iko kawaida sasa, damu yako iko kawaida.
Your heart is so normal now. It is now normal. Blood is normal.
Kwa nguvu ya ufufuo maisha yako ni mapya.
But by your life is new.
Nyosha mikono yako miwili juu, sema napokea, napokea uzima mpya, napokea uzima mpya, napokea tabia mpya, napokea neema kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Raise your hands. Say, I receive. Receive new life.
Rabo kasanda rebeka mayan.
Randoriabasaka, rakantariabasaka, randoriabasaka. Fungua kinywa chako sasa, anza kukataa kila changamoto kwenye maisha yako, sawa sawa na neno la Mungu ambalo tumelipokea. Kama una changamoto yoyote, kataa sasa. Fungua kinywa chako, kataa ugonjwa ulionao, kataa ugonjwa ulionao. Kama umeambiwa kwamba una sukari, kataa sukari. Nataka nisikie sauti ya mtu ambaye yeye mwenyewe anakataa changamoto ulionayo. Fungua kinywa chako. Rakantariabasika, andariabasika. Kama umekuja katika asubuhi ya leo una changamoto yoyote, fungua kinywa chako sasa, anza kukataa, kwa maana iko nguvu ndani yako. Toka katika utu wa kale, ingia katika roho, ingia katika roho. Kataa hiyo changamoto ulionayo ambayo madaktari wamekwambia. Kataa kila mmoja, fungua kinywa chake, fungua kinywa chako. Kataa ugonjwa, kataa shida ya moyo, kataa shida ya figo, kataa shida ya sukari, kataa shida ya tumbo, kataa utasa, kataa wewe mwenyewe, kataa, kataa. Ikiwa umeokoka, Yesu Bwana ni Mwokozi wa maisha yako na Roho wa Mungu yuko ndani yako, iko nguvu ya ufufuo. Kataa, kataa. Nataka nisikie sauti, nataka nisikie sauti za watu wanakataa changamoto ndani ya utu wa kale. Nataka nisikie sauti. Rakatariabasika, rakatariabasika, rakatariabasika. Hata kama ni uvimbe, kataa, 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 kataa taarifa ya daktari, kataa taarifa ya utu wa kale, kataa, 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 kataa. Rakatariabasika. Hata kama ni changamoto, iwe kwenye biashara, iwe kwenye sehemu yote ya maisha, iwe shuleni, hiyo ni taarifa ya utu wa kale. Kataa mtu wa Mungu, kataa, kataa, kataa wewe mwenyewe, kataa wewe mwenyewe, kataa mwenyewe. Iko nguvu ndani yako, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kataa mikosi, kataa gundo, kataa kukataliwa, kataa mambo ya utu wa kale, kataa wewe mwenyewe. Nasema kataa, kataa mizimu ya kwenu, kataa mapepo na majini, yakatae, kataa mtu wa Mungu. Randoriabasaka, rakantariabasika, randoriabasika. Randoriabasika, rakantariaba, randoriabasaka. Inawezekana huelewi, mimi nasema kataa.
Leo sawasawa na neno tulilolisikia, unakataa wewe mwenyewe. Unafungua kinywa chako. Kama kuna jambo kwenye ndoa yako, likatae. Kataa, kataa mumeo kuchukuliwa, kataa mkeo kuchukuliwa, kataa changamoto kwenye ndoa, zikatae wewe mwenyewe. Rakatariabasaka, randoriabasaka, rakatariabasika. Nakataa kila changamoto, nakataa kila changamoto, nakataa kila changamoto. Rakatariabasika, nakataa changamoto za kwenye biashara ya watu wako, nakataa kila changamoto, nakataa kansa, nakataa ukimwi, nakataa shida ya vidonda vya tumbo, nakataa kukataliwa, nakataa kukosa kibali, nakataa. Rakatariabasika, randoriabasaka. Nyosha mikono yako miwili juu. Randoriabasika. Wakati mtumishi wa Mungu ananena hapa, iko nguvu ya Mungu kubwa. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Wakati mtumishi wa Mungu anasema hapa, mimi nilikuwa napokea tu, nilikuwa napokea. Najua yuko mtu ambaye amepokea kama mimi, kwa sababu imeachiliwa kweli ya Mungu ya kwamba ndani yetu iko nguvu ya ufufuo, na hiyo nguvu iliyomfufua kutoka Yesu kutoka kwa wafu iko ndani yetu kwa ajili ya kuuisha kila kiungo ambacho kina shida. Kama moyo una tundu, iko nguvu ya ufufuo inapita inaziba tundu. Kama umeambiwa moyo wako ni mkubwa, iko nguvu ya ufufuo inaurudisha moyo, unarudi katika hali ya kawaida. Nataka nikwambie, hiyo nguvu iko ndani yako, hiyo nguvu iko ndani yangu, hiyo nguvu iko ndani yako. Nyosha mikono yako miwili juu. Rakantariabasika, randoriabasika, randoriabakuriaba randa. Kuwasaidia wengine, tutaita nguvu ya ufufuo mara 7. Tutasema nguvu ya ufufuo. Na mimi nataka nikwambie iko ndani yako. Sema iko ndani yangu. Sema iko ndani yangu. Sema ndani yangu iko nguvu ya ufufuo. Nyosha mikono yako miwili juu. Ndani ya basika. Nikisema mara ya kwanza utaita nguvu ya ufufuo. Mara ya pili nguvu ya ufufuo. Mpaka ikifika mara 7 wewe hujathibitisha uponyaji wako, basi itakuwa ni basi tena. Itakuwa ni basi tena. Maana nguvu ya ufufuo ndio iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu, na iko ndani yako na iko ndani yangu. Na huu ni uthibitisho. Mchungaji amesema hiyo ni risiti. Kwa hiyo nikisema mara ya kwanza utasema nguvu ya ufufuo, unaita tokea ndani yako. Mara ya kwanza,
Nguvu ya ufufuo.
mara ya pili, mara ya tatu,
Nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo.
mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Ya ufufuo.
Rakatariaba randa, pokea, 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 pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Rakatariaba randariaba saka. Kuna watu wanapokea hapa, kuna watu wanapokea hapa, kuna watu wanapokea hapa, wanapokea uzima. Uvimbe unayeyuka, kila shida inakoma, iwe kansa inakoma, iwe ukimwi inakoma, iwe sukari inakoma, kwa nguvu ya ufufuo, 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 nguvu ya ufufuo inaharibu kazi za kichawi. Biashara yako inainuka, miradi yako inainuka, watoto wako wanafanikiwa. Hiyo ni nguvu ya ufufuo. Rakatariaba randariaba saka rakatariaba rakamaraba randariaba saka. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo. Rakatariaba kiandariaba saka rakataraba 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 randariaba saka rakatariaba saka. Uvimbe unayeyuka, uvimbe unayeyuka, uvimbe unayeyuka, uvimbe unayeyuka.
Shida ya uzazi, utasa unakoma kwa nguvu ya ufufuo. Randori ya basaka, randori ya basaka, randori ya basaka. Nyosha mikono yako miwili juu. Randori ya basika, randori ya basika. Asante Roho wa uzima, asante Roho wa uzima, asante Roho ya uzima. Natangaza ya kwamba umefunguliwa. Natangaza ya kwamba umepokea uponyaji. Natangaza ya kwamba umepokea kufunguliwa. Rakantari ya basika, ndari ya basika, nyandori ya basika, rakantari ya randori ya basika. Kama una changamoto yoyote, mchungaji anataka kutia muhuri uponyaji wako, kimbia hapa mara moja. Kimbia hapa mara moja. Tunasema nilikuwa na changamoto na mimi nimepokea, au unasema nimepokea, njoo hapa, uponyaji wako natia muhuri tu. Mchungaji ataweka mkono juu yako. Nini muhuri ya kile ulichopokea? Nyosha mikono yako miwili juu. Nataka nikwambie leo, andika kwenye diary yako ya kwamba shida iliyokutesa kwa muda mrefu umeishughulikia kwa kuamini nguvu ya ufufuo, kwamba kila changamoto iliyokutesa kwa muda mrefu ya kwamba imeshughulikiwa. Nyosha mikono yako miwili juu. Ukishawekewa mkono unarudi nyuma, unaenda tu hapa, anatia muhuri tu, anatia muhuri mtumishi wa Mungu kile ambacho umepokea. Kando ya basaka. Ukishawekewa mkono unarudi, unarudi. Hapa ni muhuri tu wa kile ulichopokea. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako tupone.
Wewe ni Bwana mponyaji.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Ukishawekewa mkono unarudi. Akisha kuwekea mkono unarudi. Anatia muhuri kile ulichopokea. Ulituma neno lako tupone.
Wewe ni
Bwana. Wewe ni Bwana, ni Bwana utuponya.
Wewe ni Bwana.
Simama sasa. Ulituma neno lako tupo. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Wewe ni Bwana utuponyaye. Wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tuponye. Wewe ni Bwana. Nyosha mikono yako miwili juu. Nasema asante kwa sababu hakika umelituma neno lako na sisi tumepona, tumepokea. Tunasema asante Mungu Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo wote na tuseme amen. Amen. Tunaomba mashemasi tafadhali, ni ibada ya meza ya Bwana. Tunaomba mashemasi tulete vyombo kwa haraka kidogo.
Usiku ule aliotolewa, alitoa mkate akaumega, akasema, twaeni mle, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Tunakwenda kushiriki tukijua huu ni mwili uliotolewa kwa ajili yetu, tukikumbuka haya haya niliyokuwa nayasema ili yawe halisi katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wanapokwenda kushiriki, Baba, ikatimie kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hata kufa. Ikawe hivyo katika maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Na vivi hivi, baada ya kunywa, alitoa kikombe akasema, twaeni, hiki ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu. Twaeni mnywe kwa ukumbusho wa mauti yangu. Tunashiriki kikombe hiki cha maji ya mzabibu kukumbuka kwamba Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu, na kwa njia hii tunajiingiza katika yale yote ambayo Bwana alitutendea. Neema ya Kristo ikawe juu yako, agano jipya liwe halisi maishani mwako, lithibitike na mkono wa Mungu ukauone katika maisha yako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila agano la kichawi likome, kila agano la kiukoo linalofanya uwe katika mateso likome, bali agano jipya katika Kristo Yesu likawe hai katika maisha yako kwa jina la Yesu. Unywapo kikombe hiki, ulapo mkate huu, basi ikawa mwisho wa shida zako kwenye moyo, kwenye ubongo, kwenye tumbo, kwenye figo, ikawa ni mwisho wa mateso katika nafsi yako, ikawe mwisho wa mateso katika fedha na uchumi wako, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Tuje kushiriki tukiwa tunaamini. Tutaanza na wazee, watumishi wa Mungu, tutaanza alafu baadaye wengine wote wa huku tuje moja kwa moja sawa sawa na maelekezo ya mashemasi. Hakuna shemasi kule wa kuwaongoza watu kuja. Tuje basi, tuje.
Rakantariaba. Rondoriama. Rendoriama kuriaba. Rakantariama. Rokomoshentereba. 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 Rondoriama. Rokomoshentereba. Rokomoshantareba. Rokomoshantareba. Rondoriama kuriaba. Rokomamama. Nitaimba ya Yesu. Nitaimba ya Yesu, Kwake. Nitaimba ya Yesu, sadaka ya Mungu alimwaga damu ukombozi wangu. Akantariabo, Nandariama, Nokamoraba, Nandariama Kuriaba, Nokamashenteriama, Nandariama, Nokamashenteriama, Nandariama Mama. Nitaimba ya Yesu. Nitaimba ya Yesu hapa siku zote, nitakapo kumbuka mema yake yote. Nitaimba ya Yesu hata mashakani, yeye atanilinda mwake ubavuni. Nokamoshentereba, Ronderema kuriama, Rokamashentereba, Ronderema, Rokamaraba, Ronderema kuriama, Rokamaraba, Rokamaraba, Ronderema.